Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana. Ni siku nyingine tena hii kwenye Recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esko Donald pamoja na Creez Favors. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na ile ilikuwa ni press conference, mkutano na waandishi wa habari ambao haukupangwa, si ndio Chris?
Yeah.
Maana kwa kawaida mtu anapokwenda kupokelewa airport, huwaga kuna story mbili tatu tu. Lakini leo Harmonize alipokelewa pale airport akitokea nchini Marekani, kafanya press conference yake pale ambayo imekuwa ndefu kwanza, lakini kafunguka vitu vingi sana vizito.
Kabisa.
Creez Favors ulikuwa pale, tupe situation ilikuwaje alipofika na nini?
Well, unajua before tulikwenda pale, tumefika, nilikuwa na baadhi ya watu wa media tofauti tofauti. Kafika kuna nyomi kubwa sana la media nyingi sana ambazo maybe kwa namna moja ama nyingine walipata taarifa kwamba Harmonize anashuka leo. So tulikuwa na taarifa kwamba atakuja na girlfriend wake huyu sasa hivi na nini, ingawa haijawa hivyo, anasema kwamba atakuja. Kuna siku nadhani atakuja hivi karibuni hapa Tanzania. Na tumekaa pale tumemsubiri jamaa akawa amefika na nini. Alikuwa anamizuka kama kawaida, kuona washikaji ambao wamemiss kwa miezi miwili na zaidi karibia mitatu hapo. Unafahamu amekaa Marekani kwenye tour yake kwa muda mrefu sana, na hii ndio mara ya kwanza anakaa kipindi hiki kirefu pengine nje ya Tanzania akifanya tour. So ndio hivyo, baada ya kufika waandishi kama kawaida pale wakataka kusikia, tukataka kusikia lolote kutoka kwake kwa sababu kulikuwa kuna mengi pia yanaendelea yanayohitaji majibu kutoka kwake.
Yeah.
Na kawaida kama ulivyosema, kwa namna ambavyo tumezoea tukienda kumpokea mtu airport kama hivi, hakuwagi na story nyingi sana. Kama ni maswali basi atajibu kiufupi tu, dakika 10 fulani hivi, mkilazimisha zinaweza zikafika hapo. Baada ya hapo anaendelea na mambo mengine. Lakini leo Harmonize baada ya kuulizwa tu kuhusu issue ya ile posti, ni kama ilikuwa imeng'olewa koki sasa ya Harmonize kufunguka kile ambacho alikuwa na kifeel kwenye moyo wake. So baada ya hapo naweza kusema alianza tu kuongea, hakuna mtu ambaye tena aliulizwa maswali mengi zaidi ya kusikiliza maelezo ambayo alikuwa anayatoa. Na ndio hayo ambayo sasa hivi yanasambaa mtandaoni, na watu maybe walikuwa wafahamu vitu vingi ambavyo yeye leo ameviongea kwa mara ya kwanza. So inaonekana maybe alikuwa na hayo mawazo ama hasira pia, kuona kwa maelezo yake anasema ameona amekuwa akichafuliwa sana. So akaona airport hakutaka kusubiri sijui aende akatoa exclusive kwenye media yoyote ile, akaona ile ni sehemu sahihi ambayo anaweza akayasema yale aliyoona kwake yeye ni sahihi kuyasema kwa leo.
Hii inaitwa Pwiki Pangani.
Pwiki Pangani maana yake nini?
Yani Harmonize kafanya, yani ame pwiki pangani. Yani unafunguka. Yani hakuna kuficha. Unaongea ukweli wote ambayo nao moyoni. Kwa hiyo hii sisi tunaita leo Harmonize amefanya pwiki pangani.
Amefunguka mengi mazito.
Yeah.
Tutakachokifanya sasa, wewe kama umeitazama ile interview ama maongezi ambayo amefanya Harmonize, itakuwa ni vizuri sana, utaelewa vizuri tunachokizungumza hapa. Lakini wewe ambaye hujapata muda wa kutazama the whole video ama the whole hizo video zote, shaka ondoa. Sisi tunafanya hii recap hapa tukuambie maneno yote muhimu ama shutuma na story yote aliyozungumza pale. Lakini kwanza kabla kuanza kushare kile ambacho alikizungumza Harmonize, tuombe radhi kwa sisi, video zetu zimekuwa na mushkeli kidogo wa sauti. And you guys, baadhi ambao mnatufahamu amtufahamu, mnaanza kusema nunueni vifaa vizuri na nini nini. We have the best equipments kwa upande wa sauti. Mind you, sisi kwenye sauti ndio, I think ndio backbone yetu, ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo jinsi nyinyi ambavyo mnaumizwa na sauti hiyo, sisi kwetu ni mara mbili yake. So kilichotokea ni kwamba hizi wireless microphones zinakuwa zina frequency. So zikikutana nyingi za aina moja zinaanza kushindana pale. Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba ile microphone yetu tunaitumia pale, zipo nyingine za aina ile. Kwa hiyo zikawa zinaingiliana frequency, kama vile FM stations zinavyokuwa zinashika hiyo, au sio? Kwa hiyo zikiwa nyingi sana zinaanza ku compete pale zenyewe. Kwa hiyo sauti zinakuwa hivyo. Kwa wale wote ambao pia walikuwa na mic kama ile, na wenyewe pia wamepata shida. Wale ambao audio yao umesikia iko proper ni wale walikuwa na microphone kama hizi ambazo ni za waya. Hizi hazina frequency yoyote ambayo kutumia wireless na vitu kama hivyo. Ile connection yake inakuwa haiko katika mfumo wa masafa ama mawimbi, au sio?
Kwa hiyo ndicho kilichotokea, lakini Chris alisema pia simu zikiwa nyingi sana pia ile mic huwa inapagawa.
Yeah. Kabisa, kwa sababu leo kuna wimbi la watu wengi sana pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine wamekuja na simu, kamera na nini. Sasa hizi mic ambazo tunazitumia zikikutana na simu karibu, lazima kwa namna moja ya frequency huwa inaathirika pia. Unaona? Kwa hiyo haipati ama hainasi mawimbi vizuri, na ndio maana unakuta sauti kawa inaingia hivyo kama haieleweki.
Yeah.
Kuna muda inatulia, kuna muda inakuwa haiko sawa.
Okay, kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo, sio kwamba hatuko professional, we are very professional, unatufahamu vizuri sisi katika upande huo. So ni washukuru pia wale ambao wameamua tu kuangalia hivyo hivyo kwa sababu wanatupenda, wanasema basi utafanyaje bana, SNS ndio tumewapenda wenyewe, wakaamua kuangalia hivyo. So asanteni sana kwa hilo.
Yeah.
Kwa hiyo swali lilikuwa reaction yake ya ile post ya Diamond Platnumz na yeye alivyojibu. Kwa hiyo akaanza kueleza kuhusiana na kwa nini aliandika vile. So alichokisema yeye cha kwanza ni kwamba well, ulitakiwa umpongeze msanii wako Rayvanny kwa alichokifanya, kwa nini unaniingiza mimi tena? So hicho ndicho ambacho kilimfanya akalipuka na hiyo. Unaona? So kwa hiyo akasema kwamba ile post ya Diamond ilimfanya aonekane ni mbaya, kwamba wewe hauna fadhila. Na hiyo ni kwenye conversation hii ameongea sana kuhusiana na fadhila, kwamba nitakulipaje fadhila wakati wewe mwanzoni nimekutafuta, nimetafuta kukupa hiyo ama kutafuta amani, lakini wewe ulikuwa unani block. Hiyo ameongea sana kwenye conversation yake.
Yeah.
Kwa hiyo akasema alichokifanya Diamond ni kumchoresha, kuonekana ni aonekane kwamba ni mbaya. Lakini hapo ndipo akaanza kuongea kuhusiana, okay, sasa let me tell you guys tumefikaje hapa. Akaanza kuongelea kuhusiana na mkataba wake ambao akasema mkataba ni 60-40, kwa maana kwamba yeye alikuwa anachukua 40, halafu WCB ambayo label iliyomsaini inachukua asilimia 60 kwa sababu ya investment ambayo ameiweka na vitu kama hivyo. Lakini pia akawa anazungumzia kuhusiana na kwamba pamoja na kupewa hiyo 40, lakini bado ilibidi ile anayoipata akawa ana invest yeye mwenyewe kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo pengine havikuwa vimepangwa au budget ilikuwa hairuhusu. Kwa pesa nyingi zaidi ambayo alikuwa anaitumia kwa ajili hiyo. Kwa hiyo akawa anasisitiza kuhusiana na vikwazo hivi ambavyo alikuwa anavipata kupitia kutokana na mazingira ambayo hayakuwa rafiki na mkataba ule. Unaona eh?
Yeah.
Lakini kingine of course amesema kuhusiana na alitarajia kwamba WCB wangemtengenezea mazingira kwamba ikifika sehemu yes kashakuwa kwamba okay sasa wewe unaweza ukajitegemea. Niliwahi kusema hii kwenye ile recap iliyopita.
Yeah.
Na yeye leo amezungumza, kumbe hakupewa hayo mazingira.
Inaonekana ndo hivyo kwa mujibu wa maelezo yake. Yeah.
Kumbe hakupewa hiyo option ambayo amepewa leo Rayvanny. Kwa kumbe yeye alikuwa anaitafuta ile ili kwamba mimi ningeendelea kuwa WCB kwa muda wote mnaotaka as long as nikijengewa mazingira ya mimi kuweza kujitegemea.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Lakini anasema hiyo hakuipata. Kingine anasema ikaanza kutokea maneno sasa. Ikaonekana kwamba watu wanamsema yeye anamlipa salamu ili apate connection zake za nje, zile collab zilivyoanza kutokea na vitu kama hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, anasema kwamba ikaja kuonekana vile vile baada ya nyimbo zake kuwa zinalia sana redioni na nini, kwamba labda anafanya figisu figisu ama anafanya fitna na anamlipa pesa Babu Tale ili Babu Tale ajiongeze zaidi kupromote ngoma zake kwenye media.
Promote nyimbo zake redioni. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hicho ni kingine ambacho alichokisema. Idea ya kwanza baada ya kusikia hizi, maana hizi ni shutuma nzito vile vile. Nini kilikuja akilini? Maana wale ni manager.
Unajua ili ni kitu ambacho kidogo kinakufanya ujiulize sana, ukielewa kwamba msanii yupo katika lebo hiyo hiyo na ni managers wanaoshutumiwa kwa mujibu wa maelezo yake ni wale wale ambao wanasimamia wasanii hao hao kwenye lebo.
Yeah. Ni wale wale pale pale. Yeah.
Sasa mgawanyiko huu unatoka wapi? Kwa maana kwamba ionekane manager au managers tena wanampromote msanii kwa njia nyingine. Hakuna, sidhani kama kuna mtu hawezi kuwa proud kuona msanii wa kwenye lebo ile ile ambayo unafanyia wewe kazi ana shine, au sio? Ni kitu ambacho kinashangaza kama kuna mtu hayuko proud na hiyo. Kwa hiyo kwa maelezo yake kidogo amefanya nijiulize, kumbe inawezekana Kama ni kweli mtu akakasirika tu kwa sababu yani mimi leo nichukie kwa sababu Esko na shine, ndio tafsiri hiyo, alafu nianza kumind labda Presida maybe anatumia namna ya kumfanya yeye shine, unanipata kitu kama hicho.
Yeah.
Ndio the same situation ambayo Harmonize ameizungumza leo. Kwa hiyo mimi kidogo ilinifanya nishangae.
Mimi nilikuwa nawaza, nilikuwa naangalia uongozi wa juu, umeona Babu Tale, Salam Mkubwa Fella, Mondi mwenyewe, kwa sababu inasemekana Harmonize alikuwa anamtumia, ilisemekana anamtumia Salam kupata connection za nje, lakini pia ikaja ikasemekana anamtumia Tale ili kazi zichezwe vizuri. Nani ambaye alikuwa anasema inasemekana?
Huyo ni nani?
Ni nani?
Make ulikuwa uchunganisha. Mimi ambacho kinakuja haraka haraka ni kwamba pengine hiyo ikawa ndo sababu ya kuanza kutoelewana kati ya Salam na Babu Tale, kwa sababu huyu dogo anafanya mimi nionekane snitch, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mtu unalinda cha kwako, unalinda ugali wako, unajitahidi ukae naye mbali zaidi, kwa sababu hapa ambaye aliwa mind bila shaka ni Diamond ambaye anasema okay, nasikia kitu kama hicho kwa mujibu wa Harmonize yeye mwenyewe
Yeah.
Yeah.
kwamba aliyekuwa anaona hiyo kitu sio sawa ni Diamond. Kwa hiyo yeye anadili na manager. Je, ni kweli? So ili kujiepusha labda ndio Salam akawa kama anakaa naye mbali.
Yeah.
Nikawa nahisi kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini kingine baada ya kuona hivyo sasa ikibidi atafute meneja wake. Amesema Ricardo Momo alikuwa ndo meneja wake wa kwanza, lakini amesema kwamba Ricardo kidogo Kiingereza kinampa shida.
Changamoto ya lugha.
Kwa hiyo naye azma yake ni kwenda mbele, ibidi amtafute bwana Fresh 120 ambaye ndugu yangu Fresh yeye Kiingereza kinateleza hivi tu.
Yeah.
Lakini hakukaa sana bwana Fresh. Lakini kipindi hicho niliona movements zilikuwa nyingi sana na Fresh alifanya ya kwake ambayo aliweza kufanya. Au sio?
Yeah.
Mliona kulikuwa kuna tofauti yoyote ya progress ya kimaendeleo alipomuingiza Fresh 120 kwenye management yake?
Yeah, na nadhani hapo ndo tuliona movement za Harmonize kufanya kazi international, kuna wasanii wengi international zilianza kuamka kwa kasi zaidi, unaona, na ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka pia, kwa sababu hapa ndani alikuwa na uwezo wa kupamudu, kwa sababu kuna kina Tale ambao wangeweza kumsaidia, Salam na wengineo.
Okay.
Of course Salam walichukuliwa kwa lengo la kumsaidia Diamond kimataifa, sio? Lakini Tale alikuwa anaweza kufix hiyo, ila baada ya kuingia na huyo jamaa Harmonize pia nadhani wengi walishuhudia hiyo ukuaji pia nje ya mipaka ya Bongo.
Yeah, hakuwahi kuyumba kwenye kukua. Alikuwa anapanda tu kila siku.
Okay. Haya, nakumbuka kipindi kile Wasafi Media imeanza na ni nini. Nazikumbuka zile picha Harmonize alikuwa amevalia suti yake ya blue.
Na kimiwani hivi.
Wakaenda Zanzibar. So hiyo apparently yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamechangia mawazo ya kwanza kabisa kuanzisha kwake. So leo katika hiyo press mkutano wake na waandishi kasema kwamba Salam na Babu Tale walimdiscourage Diamond asiingie ubia na kusaga, wakihisi kwamba atakuja kumgeuka baadaye, lakini yeye ndiye ambaye alimwambia hapana, chukua hiyo idea.
Yeah.
So inamuuma leo hii kuona kwamba alipambana sana. Sema alikuwa anaenda mpaka Kiluvya kule kwa ajili ya kujua minara na vitu kama hivyo na baadhi ya vifaa.
Yeah.
Alizungumza pia, hii sio mara ya kwanza kuhusu vifaa.
Mara ya pili, mara ya tatu nafikiri.
Yeah, kwamba alikuwa anavyo yeye.
Zile mic za vifaa vya mwanzo alinunua.
Oh yeah.
Anasema hata logo ya Wasafi pia ya mwanzo anaijua kabla ya hii hapa.
Yes, alishiriki.
Nasema nataka fungue nio kituo Mtwara.
Yeah.
Alikuwa amejiandaa naye vile vile kuwa na media.
Yeah.
Okay.
Na nadhani watu wengi kwa waliokuwa wanafuatilia kipindi kile watakumbuka movement za Diamond kufungua radio. Kila alipokuwa anakanyaga tulikuwa tunaona yuko na Harmonize.
Yeah.
Mpaka kuna zikaanza kuzuka tetesi kwamba Harmonize ana share kwenye hiyo media ambayo Diamond atakuwa anaifungua. Zilikuja hizo nyingi sana. Nakumbuka hata Diamond aliulizwa kipindi fulani mfanye interview na Lil Ommy kuhusiana na hiyo issue, akasema ni kwa sababu aliuliza kwa nini labda tumuone Rayvanny ukiwa naye kwenye haya masuala ni Harmonize tu. Akasema Harmonize hivi vitu anavipenda sana, unaona. So najikuta kila ambacho nakifanya atanishauri, tunashirikiana na mambo kama hayo. Nadhani aliongea hicho kitu Diamond kipindi kile ambavyo aliulizwa pia wakati ambapo mambo yameanza mwanzoni kabisa kuhusu media.
Okay.
Yeah.
Sawa. So swala la media kwake it's very personal na amelitaja sana mbeleni vile vile. Kuna sentensi aliongea nzito hapa sasa kwamba alihisi kwamba kila alivyokuwa anapiga hatua ilikuwa ni mwiba kwa Diamond. And Diamond alikuwa hafurahi kuona kijana wake anapiga hatua. Yani kama akaonekana okay, bwana mdogo vipi? Alafu pia kwa sababu ya miluzi mingi kuambiwa na watu na vitu kama hivyo. So hiko ni kitu ambacho pia amekieleza. Lakini kingine anasema baada ya yeye sasa kutafuta connection zake, Diamond ama Salam akawa anamwambia Diamond kwamba huyu dogo naona anataka kushindana na wewe sasa. Kwa sababu hizo
Anataka kuchukua kiti.
anataka kuchukua kiti chako.
Yeah.
Yeah.
Ameongea hayo kwa kirefu sana na ametoa mimi mifano ambayo anasema imeshawahi kutokea. Ametolea mfano show ya Mtwara Wasafi Festival ambapo anasema baada ya maneno hayo kuwa mengi sana kwamba anaonekana kwamba anataka kushindana na Diamond na nini, wakapanga hiyo show Mtwara, na yeye anasema ndo alipendekeza kwamba ikafanyike huko kwa sababu ni kwao, aliamini kwamba akifanya promotion basi itaamsha sana, na kweli wameenda kutumbuiza pale na nini. Sasa kipindi hicho ndo Kwangwaru ina hit, au sio?
Before hapo, before your story, alisema jinsi ambavyo walihaso, imetangulia wiki moja kabla, ambapo wakaenda kila wilaya za kule kufanya promotion, na akisema kwa mfano Tandahimba walikosa sehemu ya kulala, ilibidi walale kwenye magari.
Yeah. Yeah. Kufanya promotion. Yeah.
Yani jinsi ambavyo alikuwa loyal kwa hiyo.
Mm-hmm. Yeah.
So hiyo story ya jukwani nataka uielezee vizuri kabisa watu waisikie.
Okay, sawa. So anasema baada ya saa ya hiyo promo ambayo tunaizungumzia wiki moja kukamilika, show ikawa inafanyika Wasafi Festival, na wote tunakumbuka ile show ilikuwa ni kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kipindi kile, ilijaza na nini. So anasema plani yao, kwa sababu kwenye maelezo yake anasema Diamond alikuwa kwake ni kama mshikaji, sio kama boss.
Kama chawa alisema kabisa, yeah.
Kama chawa Paka nguo pia anasema walikuwa wanavaliana na nini. Labda amenunua kitu amekipenda Diamond, atasema no, nipatie hii nivae na nini. Ilikuwa ni kawaida hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya familia, unafahamu. So hiyo siku ya show pia anasema walijipanga vizuri, walishaandaa, watajua wanapandaje, nani ataanza, Harmonize anaanza. Na baada ya Harmonize kupiga ngoma nyingine, Kwangwaru ilitakiwa ipige mwishoni, and then aimbe verse yake, Diamond apande wakati muda wa verse yake kwenye Kwangwaru umefika. So anasema ameimba Kwangwaru iliamsha sana na nini, kwa sababu kule ni nyumbani, sio? Muda wa verse ya Diamond, Diamond hajapanda kwenye stage. Anageuka nyuma vipi, na watu wanashangaa mbona kama kuna sintofahamu inaendelea hapa, jamaa haonekani kwenye stage na nini. So kushuka chini akakutana na kauli ya Mkubwa Fella, anasema kwamba kijana atakuua huyu. Unanipata vizuri? Yani Mkubwa Fella anamwambia Diamond Platnumz kwamba huyu kijana atakuua.
Kauli ambayo kwa mujibu wa Harmonize haikupaswa aisikie.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo inaona alikutana nayo kwa bahati mbaya wakati anashuka kujiuliza kulikoni backstage, mbona hujaje jukwani? So ikawa kama mambo hayaeleweki, ndo Diamond akaamua kupanda peke yake. Kupanda peke yake, kwa mujibu wa maelezo yake, watu walikuwa shakasirika, wako disappointed, kwa nini jamaa hajapanda wakati Kwangwaru kwenye verse yake itakuwaje? Walitegemea maybe atakuja kufanya maajabu pale jukwani. So kupanda peke yake, watu wakawa wanatawanyika, wanaondoka kwenye show. Yakazuka maneno kwamba Harmonize kawaambia wa Makonde wenzake kimakonde kwamba akija msimshangilie. Unaona? So unaona chuki ambavyo kwa mujibu wa maelezo yake ilianza kutengenezwa na mvurugano ukaanzia hapo. So kuhusiana na hiyo issue ya show ya huko Mtwara, nadhani kwa wale ambao wametazama, na hapa ni kama tuna summarize tu kuelezea kile ambacho amekizungumza.
Yeah.
Haya ndio ambayo Harmonize anasema alitokea hiyo siku.
Okay. Hapa namnukuu alivyomnukuu Babu nani Mkubwa Fella.
Mkubwa.
Na si huyu mtoto atakuua huyu. Alisema hivyo. Okay.
Yeah.
Kingine, of course tunavyozungumza hivi ndio exactly alivyokuwa anafuata na matukio mwanzo hadi mwisho. So akaongea pia kuhusiana na issue ya baba yake akitaka kuja kumtembelea mwanae Da. Wakawa wanasema kwamba huyu mzee sababu ni sheikh na yuko vizuri kwenye yani ni mtu ambaye anafahamika kwamba yuko vizuri upande huo, kwamba anaweza akawa na mroga bwana Diamond.
Diamond, yes.
Sasa yeye kilimuuma kwamba huyu ni baba yangu, huwezi nipangia, hayo ndio maisha yake, ni mshika dini ndio maisha yake hayo.
Mpiga juju.
Hawezi kusema mnikataze baba yangu asije kunisalimia, so sio kitu kizuri kwangu. Na hiyo ameongea kwa uchungu sana.
Kwa mazingira ya kawaida, unajua Harmonize alikuwa ni familia pale Wasafi, kama alivyosema Chris, walikuwa na Mondi kama si kama bosi wake, ni kama kaka yake, unajua.
Brother.
So kwa jinsi ambavyo aliishi na Diamond, lakini pia kina mkubwa, anapokuja mzazi sasa kumtembelea, alafu unasikia pengine watu sasa ambao wanafanya nao kazi ambao ni mabosi au sio mabosi wakiongea, pengine mzee anakuja kumpiga juju Umeona kaka yako anakuja kumpiga, wanasema upepo, kipande.
Mpiga kipande.
Kama mtoto lazima itakuuma. Yaani na hakuna ambaye anaweza kuvumilia hilo swala. Duniani kote mtu yote hawezi kuvumilia sana kuona da mzee amekuja.
Na itakunyong'onyeza.
Na nafikiri labda hiyo ilianza kuja baada ya hizo za kina mkubwa kusema kwamba Nasibu atakuua mtoto huyo, au unajua udogo atakupita. Zile kwa zinaongelewa kama zile, na mzee alivyokuja wao labda ndio wakaamua tena kuunganisha na ile kwamba huyu mzee atakuwa anakuja hapa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni muendelezo wa matukio kama hayo. Kwa hiyo kama kweli ilitokea kwa mujibu wa Bwana Rajabu hapo, kama mtoto, yani lazima litakuuma, huwezi kulihendo, yani ni zito kulibeba.
Lazima ilimkata sana. Yeah.
Kuna sehemu anasema kwamba babake ni mtu wa dini na mara zote ukimwona amevaa kanzu na barakashea, au sio? Sasa ikaanza kutafsirika kama jamaa, I mean babake anakuja kufanya vitu huku kwa ajili ya kumtengeneza Diamond. Diamond ili afeli, yeye afanikiwe. Kwa maana Harmonize awe juu, ampindue Diamond. Sasa anasema ni kitu ambacho cha ajabu, walitaka mimi nimbadilishe babangu imani. Yule mimi nimekuwa amenikuza katika mazingira hayo, ndio amenifanya nimekuwa leo hapa nilipo. Natoka nazaliwa namuona akiwa anavaa hivyo. Kwa hiyo unavyomzuia asije kunisalimia kwa kisingizio cha kwamba unahisi anakuja kuroga hapa, unatumia neno hilo kufanya hao mambo ya shiriki nasema kwa ajili tu ya kumharibia Diamond, sio sawa. Unanipata vizuri. So ukimwangalia hata ile feeling ambayo alikuwa anazungumza pale, ni mtu ambaye alikuwa anaumia, hicho kitu kinamuumiza sana kuona kwamba kwa nini like inakuwa hivi, kwa nini natreatiwa hivi. Nadhani yote haya amekuja kama unavyosema ni baada ya sasa hii pressure, maneno mengi. Unajua miruzi mingi nayo anasema inapoteza mbwa huku na huku.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kuna muda ukishaona kama unaweza ukafanywa ambush, basi chochote hata jani likitikisika unaweza kadhani kwamba kuna silaha inaweza katoka hapa na nini. So nadhani hiyo ni hofu kwa mujibu wa maelezo yake ambayo anataka kuonyesha watu kwamba walikuwa nayo kwa ujio wa babake Harmonize hapa, kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanaendelea juu yake.
Na kingine, mpiga upepo huwezi kumtambua kwa mavazi. Niwezi mtambua. Anaweza akavaa vazi lolote lile na ukapigwa upepo na usijue.
Unamaanisha nini unaposema kupiga upepo?
Sijuju.
Hivi. Okay.
Huwezi mtambua kwa mavazi.
Mambo ya ndere.
Oh yeah.
Huwezi mtambua.
Hatari sana. Kingine kilichofuata baada ya kauli hiyo, akaanza kuongelea collaborations za kimataifa ambazo zilileta shida kweli kweli. Zikaonekana kama udogo, kama mbona kama ana kimbelembele sana. Ricardo Banks kufanya naye collabo, akaambiwa no, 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 inabidi ni fine kwa sababu hukutoa taarifa.
Yeah. Yeah.
Baada ya kumshirikisha Ricardo tunakupiga fine ya $5,000.
Imagine.
Hiyo ikawekwa, maana hiyo inawekwa kwenye ledger hiyo kwamba hii itakuja kukatwa kwenye mahesabu kule vihela vya YouTube na Spotify tutakuja kufidia.
Yeah. Deni. Yeah.
Okay. Issue kubwa zaidi ilikuwa kwa Burna Boy.
Tiani hapo. Na kwa maelezo yake inaonekana kwamba Burna Boy kumbe kweli hamfeel kabisa Diamond.
Yeah.
Yaani Burna Boy hamuelewi Diamond. Kwa yeah, anasema he's not my friend, sio rafiki yangu.
He's not my friend.
Harmonize anasema alimwambia kwamba no, huwezi ukakataa siwepo kwenye ngoma wakati ambapo yani mimi usingenijua bila yeye.
Yeah.
Unaona, so kwa mujibu wa maelezo yake alimtetea Diamond kwa Burna Boy, na ndio maana ile ngoma ikafanyika. Anasema hata pia video hawakushuti pamoja, yani kwa maana kwamba kukutana location tukashoot nini wakaonekana pamoja, no, kila mtu alishoot kimpango wake. So ndo hiyo nadhani iliyosababisha maybe kwa maelezo yake hata Burna Boy alivyomtaka Harmonize kwenda kushow love Rwanda, na unaona umesikia hiyo kitu pia.
Hiyo tutaongea mbeleni.
Tunaongea mbele, yes.
Yeah.
So unaona kabisa kwamba issue hata hii ya Burna Boy, na naweza nikaizungumzia kwa sababu hata Diamond pia nakumbuka ni mtu ambaye naona hisi hana feeling kabisa na Burna Boy. Labda alijua hilo.
Yani the hate is mutual.
Nakumbuka kuna siku tumeenda kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons. Ndo siku wakati ilikuwa imefanyika Hayati, Romy amezindua sijui mara mbili na kumbuka hiyo ile ya Hayati. Sasa Diamond alipopanda kuzungumza pale akasema hii ndio album bora sasa hivi Afrika.
Yeah, ile ilikuwa ni hati.
Nimesikia kuna mtu fulani katoa album jana, kipindi hicho sana isema album ya Burna Boy imetoka kama siku mbili zilizopita, ila hii ni kiboko na nini. So kwa mtu ambaye alielewa Diamond ni kama na yeye baada ya kugundua kwamba sipendwi, jamani kubali.
Na jamaa, yes, hapo hapo alisema huyu naye sio mwanangu wala nini.
Hapo hapo na yeye sio mwanangu wala nini. Kwa hiyo potelea mbali na mimi nimemblacklist huyu jamaa.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Okay. Kweli kabisa ulivyosema. Kwa hiyo issue hiyo ya video ilifanyika Ghana by the way. Halafu wao wakashoot Dar es Salaam na ameeleza kwamba ingefika saa 2 hiyo video ataonesha ugomvi ambavyo ulitokea.
Ulitokea.
So in case wakati nafanya editing ya hii Kama ikitokea tutashare, kama bado amna. Hebu angalia by the way kama ameshaiweka.
Cross check hapa. Yeah.
Naona tu ameweka Brianna. Tutafika kwa Brianna alivyomzungumzia.
Yeah.
Hajaweka eh?
Ngoja niangalie.
Okay, wakati unaendelea kutafuta, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini sasa hapa akawa anaendeleza story ya struggle yeye kuitafuta amani. Kilichofanyika sasa, alitafuta, hajaweka, akamtafuta Kusaga.
Hajaiweka bado.
Sababu Kusaga kupitia Wasafi si ni mtu ambaye anamudu tayari. Akamfuata akamwambia, bana brother, mimi na hili na hili, changamoto iko hivi. Kusaga akamwambia leta mkataba tuuone. Mkataba akauona, akasema huu mbona nani hauonyeshi hata sehemu ambao unaweza kulipa, basi mimi nikutafutie mkataba, nikutafutie mwanasheria, hii kitu imalize. Akasema okay, acha tuone. Lakini baadaye anasema hakumcheki tena, yani Kusaga hakumrudia.
Alisema nitakucheki.
Yeah, alienda kumcheck tena.
Hakumrudia tena.
Yeah.
So akaona kama vile hii mikausho hii hapo ime ndio hivyo kama kakaushiwa hivi. So akaenda kwa Mama Dangote kumwambia vile vile. Lakini yeye anachosema, alichokuwa anakisema kwa Mama Dangote ni kama vile alikuwa anampigia mbwa ngoma acheze.
Au mbuzi gitaa.
Kumpigia mbuzi gitaa.
Yeah.
Kwamba automatically mama lazima awe upande wa mwanae. Si ndio bwana?
Kabisa.
Au sio? So ameeleza hiyo vile vile. Kingine kilichofuata baada hapo, hapa katikati katika hiyo story unajua alikuwa anaingiza vitu pia. Alafu baada anaendelea na story. So aliongea kuhusiana na hiyo, lakini pia akasema kuhusiana na shutuma nyingine ya Diamond, akasema kwamba Diamond akiona mtu ambaye anafanikiwa kimuziki anamchukia. Akasema kuhusiana na Ommy Dimpoz ilivyotokea, akamtolea mfano Shetta, Belle 9, Ben Paul na wengine wengi, kwamba popote pale ambapo mtu anapokuja, yes, akionekana kuwa juu basi kuna ugomvi ama kuna hate inatokea baina yake.
Yeah. Belle 9. Ben Paul. Yeah. Alikiba pia.
So haya ni maneno by the way Harmonize alikuwa anasema. Kwa mwingine anaweza akawa haelewi, tunafikiri tunaongea sisi wenyewe. So tunadadafua alichokisema Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anamshutumu Diamond kwamba popote pale akiona mtu ambaye ana shine basi anamchukia.
Yeah, kabisa.
So ni kama vile alikuwa anaamini na yeye vile vile ilikuwa imefika hiyo zamu yake, kwamba yeye kwa sababu watu wanamsifia kwamba huyu kijana noma, naye vile vile Diamond akawa anatengenezea chuki kama hiyo pia.
Unajua kwa sababu Harmonize na Diamond wameanza muda mrefu sana. Kwa hiyo katika safari pia ya kutafuta walikuwa pamoja sana. So pengine kipindi hicho ambacho tunaona Shetta na Mondi hakuna maelewano, Belle 9 na Mondi hakuna maelewano na hivyo na wasanii wengine. Sasa huwa naona Harmonize. Sasa na yeye nafikiri amekusanya matukio yale ya wasanii wa nyuma, akachukua na la kwake.
Rich Mavoko pia.
Rich Mavoko vile vile akachukua la kwake kuchanganya, akaona kabisa kama kwa Shetta imekuja kwa Omi, umeona kwa paka kwangu inawezekana kabisa ikawa ni hivyo kwa mujibu wake, kwa sababu alishaona pengine nyuma zilitokea hizo harakati.
Yeah. Okay. So akaendelea, ndo akaja ile story ya Rwanda kuperform. So Burna Boy alikuwa na show yake Rwanda, si wana ngoma yao ile, afu ngoma kali tu,
Ile ngoma sio poa.
Yeah.
unaona kwamba bro njoo kama vipi unipe company tupande tuperform ngoma letu, au sio?
Kainama.
So akaiambia management, management ikakataa, ikasema bwana bana inabidi alipe dola, ama wewe ili hiki kifanyike ilipwe dola 10,000, ambao ni pesa nyingi sana hii.
Ni kama 20 na kitu hapo share.
Yeah.
Yes, that's a lot of money.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama walimtilia ngumu kwamba haiwezekani. Akasema basi sawa, mimi sita perform, mimi nitaenda tu. Ndio ile bana, ile video kipindi kile akampa ua nini, ilimpa crown
Crown.
Yeah.
eh?
Crown, yeah.
Yeah.
Yeah, watu unakumbuka watu walimponda sana.
Alienda kumvisha crown. Sana, akasema umeshindwa kumvisha Diamond nini, unaenda kumvisha Burna Boy, msanii
Yeah.
Yeah.
ambaye umemjua tu juzi juzi hapa.
Juzi juzi.
Okay.
Yeah.
So story akaendelea kusema kwamba ikabidi amwambie bwana bana mchane bana, unajua mimi niko under management, sasa sijaruhusiwa kuperform, next time ikitokea tutafanya. Bana akasema okay, kama ndivyo hivyo basi fresh. Lakini bana akaogopa kumwambia mama yake na management nzima. So unajua bana kila anapokwenda mama yake yupo.
Yeah, ndo manager yake.
So hakumwambia. So bana akaenda akijua kabisa kwamba hapa Harmonize hatapanda. Imefika muda wake, ile ngoma aliperform naona.
Yeah.
Muda ambao Harmonize inabidi ya perform hawamuoni. Vipi bwana? So hiyo kitu iliwa discourage sana mama yake na management nzima. Na mimi nahisi kabisa kuanzia hapo Na pengine ndio sababu hata hizi ngoma zingine hazijatoka.
Aweze kutoka ya.
Pengine kuanzia hapo Bana aliamua kukata kabisa na Harmonize.
Kabisa. Yeah.
Do you think ni hivyo?
Inawezekana.
Inawezekana, lakini tukumbuke kwamba Bana alivyokuja hapa next door, Harmonize alikwenda alishow love pale.
Okay.
Kumbuka yeye alikwenda pale kumsurprise na nini.
Labda kwa sababu si nyumbani Tanzania.
Ila inawezekana Harmonize alifanya vile kusawazisha tu mambo yaende sawa, lakini jamaa bado
Na Harmonize ni yeah, ile ende sawa
Lakini like
ana
Yeah.
kuna kitu
kinyongo kwa sababu anasema wamefanya ngoma 4 na Burna Boy hazijatoka zote.
ndio maana hazikutoka, kwamba hakuna maelewano kwamba ukitoka hii bro.
Yeah.
Na pengine unakumbuka ile ngoma yake kwenye album ya
First.
Afro East, kuna ngoma amemshirikisha Bana ambayo ina sample ya ngoma ya Papa Wemba.
Papa Wemba.
Yeah.
Unajua huwa haipo ile.
Imetolewa ya.
Yeah.
Yeah. Na ngoma zingine zote ambazo alifanya na Bana ni kama vile zilifutwa, yani ziliyeyuka from nowhere.
Ziliyeyuka tu.
So nadhani hiyo ilikuwa ni chanzo ya kutoelewana kati ya Bana na Harmonize. And sioni tena na jinsi ambavyo mwenzetu alivyokuwa mkubwa sasa hivi,
Yeah.
Yeah.
sioni tena urafiki kati ya Harmonize na Bana ukirejea, ukilinganisha na ile situation walivyokuwa wanakaa sebuleni pale wanavuta masiga manini na mwanae
Na Burna Boy. Yeah. Alikuwa mwanae sana, yani she was
Bwana, yeah.
mno.
liver.
Ilikuwa kila saa mwanangu bana boy nini?
Mwanae mno.
Yani akihojiwa kidogo alikuwa niko na mwanangu bana boy hapo, my
My brother.
Yeah.
brother. Yani muda mwingi alikuwa anamzungumza sana.
Inaonekana kila mtu alikuwa anamkubali mwenzake. Yani Bana pia alikuwa anamuelewa Harmonize, the same as Harmonize pia alikuwa anamkubali sana Burna Boy. Ndio maana unakuta hata ushikaji wao uli bond sana.
Yeah. Sana sana, lakini so mimi nahisi chanzo ilikuwa ni hiyo situation kwa mama.
Yeah, so ndio hivyo. Yeah. Nadhani kama mko pamoja sasa hivi maybe Harmonize kidogo ngekuwa na ka advantage ya kusafiria mgongo wa Burna Boy.
Sana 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 sana.
Absolutely. Absolutely.
Yeah.
Asingemtupa mwanae.
Kabisa.
Mama yake akamwambia chana nao mwanao, kitu kama hicho.
Yeah.
Unajua mama wana au, yani umegundua kwamba wasanii ambao wamewaweka mama zao kwenye maisha ya kimuziki, mama wana power sana ya kuwa convince.
Yeah. Ndo kauli ya mwisho.
Sana. Sana.
Ndo kauli ya mwisho. Bwana hiki hamna.
Kwa hiyo yeah.
Hiki bwana hiki sitaki. Hiki hamna.
Kwa hiyo nahisi ilikuwa hivyo. Haya, akaendelea akasema kwamba hapo ndipo akagundua kwamba huyu mtu hamtakii mema. Akatolea mfano hapa, nimemnukuu, anasema unapigana na mtu ambaye ana funguo za chumba ulichoweka silaha, huwezi mshinda.
Uwezi.
Kwa hiyo namna pekee ni kuondoka pale.
Yeah.
I think hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwenda Wasafi, anasema. Kafunga safari pale kaenda Wasafi FM ili aonane na Diamond. Anasema alimkuta anarekodi, si ndio?
Stop. Yeah.
Okay, hebu tu nani hapo?
Hiyo ya kwenda Wasafi anasema alimpigia Mustafa akamuuliza Diamond yuko wapi. Hiyo ya kwenda Wasafi ni nyingine ambapo aliambiwa atume email.
No, hiyo ni ya pili. Hiyo ya pili, hiyo achana na hiyo, hii ile ya pili si ndio alikuta kuna mhudumu fulani akamtaja jina reception.
Reception pale.
Ah, okay.
Hii ya kwanza alimkuta anarekodi nyimbo.
Yeah.
Unaona, akamkuta pale. Ndio akaanza kutupa ile story ya kwamba yeye amerekodi nyimbo 9 tu ambazo ni za Wasafi. Alafu ana nyimbo zingine kama 50, jumla 59, lakini 50 zote ni zake mwenyewe kwa hela mfukoni na maproducer wake.
Wake mwenyewe.
Yeah.
Unaona, na akaambiwa kwamba ama mkataba unasema kila mwaka anatakiwa atoe ngoma 2 peke yake.
Mbili tu, yeah.
Lakini yeye akaona kwamba hii ni ngumu, kwa hiyo kuna zingine ambazo alikuwa anazitoa za jitihada zake mwenyewe,
Kutoka kwenye mfuko wake mwenyewe, bajeti yake mwenyewe.
hiyo bajeti yake mwenyewe.
Yeah.
Sasa anasema hapa kutano hili liliwapeleka The Grill Masaki. The Grill Masaki akakutana na Diamond Platnumz, akamwambia bro, kwa nini hauna furaha? Nifanyeje ili tuendelee kuwa pamoja? Kipi kinakufanya usipende? Kwa nini tunagombana? So Diamond alimpa kauli moja tu hapa nimeinukuu, akamwambia mimi nikimpa mtu heshima yangu asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, huniwezi kiserikali, huniwezi kihela, huniwezi kiuchawi, nipe mkono, nipe mkono. Na Harmonize alikuwa
Si unataka tushindane, nipe mkono. Si unataka tushindane.
Yaani wasalimiane au?
No, yani tukubali sasa tumeingia kwenye vita.
kwamba tunapinga, yani
Tupinge ile.
Tumeshaingia vitani.
Okay.
Yeah.
So ilikuwa ni like a tension moment pale.
Jamani alikuwa amepanic sana Diamond.
Hiyo ya tatu nzito sana hiyo.
Yeah.
Amekasirika sana.
Hiyo ni siku uchawi.
Kondele, kwa hiyo Chibu anataka kusema Kondele yuko vizuri au sio?
Hiyo tu nzito sana hiyo.
Kwa mujibu wa, kwa sababu Harmonize amemnukuu, unaona,
Kwa mujibu wa Harmonize. Yeah.
Nipe mkono. Akasema aliapa kama anaongea uongo, yani wallahi wa billahi tawfik,
nipe mkono. Yeah, aliapa.
Yeah.
wallahi tawfik.
Kama ni kweli.
Kama naongea uongo mimi nipotee hapa. Yani kama hivyo aliapa kiapo.
Akamwambia na Nani?
Chopa alikuwepo na rekodi.
Chopa. Thibitisha hili. Chopa akathibitisha kwa kutikisa mkono. So anasema Diamond akaondoka sepa kwenye gari. Kwa hiyo I think hiyo ilikuwa ni moment mbaya sana hiyo.
Sana.
Can't even imagine.
Imagine kwa mwanamuziki, yani unajua ni kama kijana wake.
Yeah.
Alafu mnafika katika makorozano kama hayo, yani unagombana na mwanao, alafu una mind kiasi hicho cha kuondoka, unaweza kaelewa moment mpaka baba anakasirika, ni kama father kwake.
Yeah, kabisa.
Ilikuwa ni mbaya sana sana.
Yeah. Nadhani hapo ndipo Harmonize akarealize, akagundua kwamba hapa kimeumana.
Niko vitani. Niko vitani hapa.
Unajua ukiangalia hapo, kwa sababu kwa ukali ambao ameuzungumza Harmonize, kama kweli Diamond aliuzungumza, unajua from nowhere tu huwezi kumpa mtu hizo kauli tata kama hizo. Kwa mtu ambaye wewe mwenyewe umemtengeneza, ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, alafu leo unamchana kama hivyo, uniwezi kifedha, kiserikali, hata kiuchawi, kwamba mbwai na wewe mbwai, yani wewe uniwezi chochote, ugomvi ugomvi.
Yeah. Let's go to war.
Unajua. Kwa hiyo nafikiri hapo kulikuwa na kitu kizito nyuma.
Na nafikiri kabla hujaendelea, kwa wanaofuatilia Diamond, maongezi ya Diamond, Diamond akiwa anapiga mikwara.
Waga hivyo.
Yuko hivyo hivyo.
Mimi uniwezi kwa hiki, uniwezi kwa ndio anaongeaga hivyo hivyo.
Yeah.
Kuna siku moja kwenye treni ya Kigoma alipoteza nani yake moja hivi ilianguka chini.
Diamond ana mkwara wewe.
Bracelet zile.
Ile nini ya kuvaa mkononi, yes.
Ya afa hela nyingi sana. Alikuwa yani haioni kwenye mkono. Alipiga mkwara mule. Wewe alichukua ile sasa hivi. Mimi ni mtu mbaya sana. Alipiga mkwara. Yani of course akasirikaga yuko hivyo yani.
So nyinyi hamjawahi kukutana na ukali wa Diamond akiwa umemkosea kitu ama anahisi unataka kumharibia jambo? Mimi nishakutana nayo hii.
Okay.
Yes, hiyo ilikuwa ni Bongo 5. So anajiandaa kuachia video ya My Number One, ile ya kwanza ambayo Ogopa walishoot.
Na okay.
Unaona? Sasa bwana, mimi na rafiki yangu mmoja sitomtaja hapa. Sijui kutoka wapi bwana, akawa na screenshot za zile ya ile video. Haijatoka hapo, inatoka si jioni, inatoka lini? Anazo. Akaniambia Sky, mimi nayo mwanangu, nakutumia ruka nayo Bongo 5.
Exclusive.
Exclusive. Mzee, si nikaamsha nayo.
Ah.
Eh? Si kapata wapi bwana namba Chibu?
Ah, yeah.
Iko na mimi hewani hapo. Bwana mdogo tu enzi hizo kwenye industry ya online.
Yeah.
Kanambia, bro vipi? Sema fresh. Umezipata wapi hizi video? Sema toa. Mzee alinipiga mkwara. Chimbwa biti mbaya. Alafu unajua ni kwa sababu he was right kwamba namharibia views, unajua ni kama mtu akiona zile screenshot ni kama ameshaiona video.
Yeah. Shaona video.
Alinipiga mkwara balaa.
I say.
Kata simu pale, nikasema da kweli issue. So nikaitoa. So kwenye kuitoa ile video mimi I took it personal yani.
Yeah.
Unaona? Alikuwa na event yake sasa kuizindua ile video, ilikuwa ni Hyatt, ilikuwa ni Serena.
Mm.
Unaona eh? Serena kade, Serena Mahaya. Hizi ni Serena. Nakumbuka hiyo ndo mara ya kwanza nikamfahamu dada yake Esma.
Okay.
So mimi kazila bana, siendi wala nini. Ya mama nikalipia. Luka bosi wangu akaniambia, Sky, kwa hiyo nikubembeleze au nifanyeje? Nikubebe au nini ili uende? Kwa sababu nimekataa, yani siendi wala nini.
Yeah.
Unaona, kwa sababu bongo siendi wala nini.
Mbwai mbwai.
Lakini nikasema basi fresh bana, nikaenda na ilikuwa noma sana, ni event ilibamba kweli kweli.
Mm.
Wema alikuwepo pale na nini, ma surprise kibao. I think ndio kipindi kile ambacho Diamond alimpa zawadi marehemu Mzee Gurumo gari nje.
Yeah.
Fankago.
Ehe, ilikuwa hiyo nani. So mimi na hiyo experience ya Mondi, ukitaka kumchukulia kumharibia dili lake, hawezi akachukulia poa.
So ukitaka kutia mchanga kitumbua chake, sehemu ambayo anapatia ugali ni shida.
Yeah. Lakini of course hiyo yote ilikuwa nani. Unajua mimi by the way kuna watu ambao tushawarushiana even they are my good friends sasa hivi. Hata FA.
Mm. Ah, Mwana Fei?
FA alinipigia simu, ananipiga mkwara mbaya kweli kweli.
Ah.
Niliandika habari moja hivi nilimkosea, nikaandika story alafu yeye alihisi kwamba anataka tu nielewe hiyo situation, alafu mimi nikaandika yani.
No.
So akaiona, kwa hiyo akahisi kama anamchongea, na ilikuwa ni story kuhusiana na Zitto Kabwe.
Ah.
Yeah, mambo ya burudani ilikuwa hata hivyo, haikuwa mambo ya siasa.
Yeah.
Man, FA alinipiga biti hilo. Lakini sasa baadaye FA akaja mimi kuniajiri tena kwenye website yake. Yaani ilikuwa tu ni kwamba kwa sababu ukishagundua kwamba umefanya kosa, sorry brother na nini, it's all good.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii industry bwana inatokea, naomba nyinyi vijana wangu sije kawatokea hiyo.
Ni kawaida.
Au sio?
Yeah.
Kawaida.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa wapi?
Hapo kwenye
The Grills ndio. So Harmonize kukata tamaa ndio akaenda sasa kwenye hiyo ya pili ya kwenye email. Hebu tuchukue hapo.
Okay, hiyo anasema alikwenda kwa ajili ya kukutana na Diamond Platnumz, unaona. So kuuliza akaambiwa yupo ndani, unaona. Kusubiri, anasema amekaa kwenye gari sana akimsubiri atoke na nini. Z jamaa hajatoka la nini. Na unafahamu kwa mazingira ya kipindi kile kusingekuwa kuna ugumu wote wae kumuona Diamond, kwa sababu ni kama baba mtoto anagonga kwa baba, vipi upo? Na issue 1 2 3. Sana sana baada ya muda akatumwa mtu aje kumwambia kwamba mwambie jamaa aandike email. Ni kama unaomba appointment ya kukutana na boss. Yani kwa hiyo Harmonize ilimbidi aandike, alitakiwa kuandika email ya kumtumia Diamond.
Confirm kwamba tukutane, sio kwamba ujieleze, ili aipate ile email a confirm lini tukutane.
Yeah. Lini tukutane? Yani ni kama unavyoenda kwenye makampuni ya watu unakutana na CEO fulani, huwezi tu ukajiendea tu ofisini. Kwa hiyo lazima utume email ujibiwe, yeah, upate appointment ndo mkaonane.
Yeah. Tengeneza appointment.
So ndio hicho kitu ambacho Harmonize anadai aliambiwa.
Hiyo ni hatua ambayo kama ni ngalao ishazama kwenye kina kirefu sana, kwa sababu angalia tukio la kwanza Masaki hiyo walivyorushana maneno, tukio la pili hapo anaambiwa andike email. Kwa hiyo hapo ilifika hatua Diamond alikuwa hataki kabisa ushikaji, kumuona na kuongea naye.
Na hataki ushikaji kabisa.
Kwa hiyo ilifika kwenye hatua tayari kwamba shughuli imekwisha.
Imekuwa ngumu hapo. Okay, so hapa akaanza kupiga story sasa, akaeleza kuhusiana na mawazo ya WCB, Diamond na mameneja wake ilikuwa ni kwamba ata drop. Yani akawa anamchukulia mfano kama Rich Mavoko kwamba atapotea. So kwa mujibu wake ni kwamba haijatokea hiyo, na ndio akaunganisha akasema kwamba leo mwaka wa tatu natoka Marekani na hapa. Lakini hapo pia akawa anaongea kuhusiana na watu wa karibu wakawa wanamjaza kwamba anashindana naye hasa katika lifestyle. Alikuwa na Prado, gari yake dream car yake ilikuwa ni V8.
JJ.
Diamond anao tayari, kapata vijisenti vyake kanunua ya kwake pia. Wakaanza kumwambia, oya, unaona sasa huyu naye ana ya kwako anashindana wewe, exactly ulichonacho naye anataka awe nacho. Yeah. So hiyo ni story alikuwa anaitoa hapo. Akaendelea kuhusiana na, akaanza kuongea kuhusiana na tattoo, si ndio? Hapa ndo alisoma tattoo yake.
Yeah.
Aliongea sana hapa.
Yeah, alikuwa anazungumzia tattoo ya Diamond ambayo ameichora.
Yeah, kama anayo bado.
Wote tunafahamu hiyo, kwa wanaomfuatilia kwenye picha zake waga inaonekana, na wengi wakawa wanajiuliza mbona mpaka leo haijafutwa na nini. So anasema kwamba aliifanya ile kwa sababu Diamond ni ameplay part kubwa sana kwenye maisha yake na amemtengeneza yeye kuwa pale. So ni sehemu tu ya kumbukumbu yake muhimu sana ambayo mpaka leo inakuwa ni ngumu kuifuta. Anasema kuna kipindi Chopa akawa anamuuliza vipi, yani wewe kwa mambo yote uliyofanyiwa haya mpaka leo mbona uifuti? Akasema no way. Ila kwa sasa anadai kwa hapa ambapo amefikia, anafikiria inaweza akatokea akaja kuifuta huko mbeleni.
Anafikiria kufanya hivyo. Na anavyomjua Harmonize atatuonyesha kwamba ile nimeweka labda inabidi amtupie Brianna sijui pale.
Atafanya tu. Yeah. Hawezi kumchora Brianna tena.
Pale itabidi kwa sababu hiyo tayari ni sura ya mtu, kuchora sura mtu mwingine itakuwa ni ngumu sana. Kwa labda tu ataamua kuiharibu, labda kuongeza mchoro mwingine.
Alafu kama doa jeusi tu kama.
Kama doa jeusi labda hivi, ila ese. Mkono unakuwa ni sura.
Ni ngumu sana maana amechora sura ile, sio jina.
Kwa hiyo pale labda ni kuiharibu kwa kuongeza tu rangi rangi nyingi ili muonekano wa Diamond usionekane kwenye mkono.
Okay. Akaongea kuhusiana na kupigwa fine ya milioni 10 alipoenda kutazama mpira mechi ya futiboli kati ya Burundi na Taifa Stars. Ile kushangilia nje pale perform ile matatu, kumbe huku kimenuka.
Mawaka.
Ambia wewe uliendaje, kuna nini milioni 10 fine hapo.
Sio mchezo.
Hapo ndio akasema akawa anaogopa sasa kufanya vitu kwa sababu akasema mimi nitafanyaje sasa, mbona kila anachotaka kufanya
Yeah. Ina backfire.
kina backfire, kinaonekana ni kibaya. Yaani mimi ndio naonekana I'm a bad person.
Yeah.
Labda itakiwa kama kuna sehemu utakaoenda kama hivyo uongozi ujue.
Huwezi ruhusiwa, ndio hivyo.
Kwa hiyo ukienda bila taarifa umekiuka. Ni kama vile unajua hata shuleni, shule za boarding zile, kama kuna muda wa kutoka, wewe ukiruka ukuta kwenda club, umeona labda akapita wale rokoo ile kuangalia wanafunzi, kama haupo ukirudi utakula adhabu ya kuruka ukuta. Kwa hiyo alivyoenda vile bila ruksa ya uongozi, milioni 10.
Adhabu yake ndio hiyo, milioni 10. Na alilipa mwishoni kule, tutasema alilipaje.
Yeah, anasema alilipa.
Yeah.
Unajua nilichogundua ni kwamba kwa maelezo yake ni kuwa hakukuwa na nafasi ya kupewa warning ama onyo.
Umefanya kosa hili, labda utaonywa usirudie, na utaelezwa kwa nini labda hataki ufanye 1 2 3. Sio. Kwake yeye ilikuwa ukifanya kosa unapigwa fine. Ukifanya kosa unapigwa fine, na fine zake ndefu ni kuanzia milioni 10 kuendelea, sio chini hapo.
Na ukiangalia hapo pengine labda alikuwa anafanya makosa wakati ambao tayari kuna vuta nikuvute ile.
Yeah.
Kwa hiyo ukizingua unapigwa kwenye ugoko. Ukizingua unapigwa kwenye utosi.
Kwa sababu unaonekana mtovu wa nidhamu.
Yeah.
Kukomesha kabisa. Okay, kilichoendelea akaanza kusema hujuma ambayo ilipangwa kufanywa. Juju, moja kati ya ni mke wa dancers wa Diamond Dumi, sio?
Dumi.
Akawekwa awe ndio mpelelezi, akaajiri bodaboda watatu ambao wakawa wanamchunguza kila anakokwenda kwa ajili ya Sara. So lengo lao kwa mujibu wa Harmonize hapa ni kwamba wamharibie kwa Sara, sababu wakijua kwamba anayempa kiburi ni Sara kwa maana ya mkwanja. Na I think walifanikiwa kwa sababu hiyo ndio ilifanikisha Sara kufahamu kwamba Harmonize ana mtoto Zuu.
Yeah.
Hiyo kwa sio mchezo hiyo.
Nasema kwamba walipigana sana
Hiyo ni kama movie zile za Kimarekani zile unafuatiliwa, yani ujijui.
Detectives hao.
kaambia bodaboda tatu zinapaki nyumbani.
Unapigwa picha chwa chwa, yani hapo ulikosa kupiga picha tu.
Yeah.
Yani kuhifadhi.
Unafahamu show inaitwa Cheaters?
No, hiyo sijaiona.
Iko CBS, watu wanaifahamu. Wewe kama unahisi, unafahamu kama unahisi girlfriend wake anakusaliti, watajua.
Ah, no, naijua CBS, yes, naijua. Naijua. Akufuatilia, anafuatilia.
Sasa ilikuwa ndio hiyo kwamba wako na wewe, wewe hujui kwa sababu you have no idea.
Yeah. Yeah.
So wakawa wanamfuatilia.
Sema boda boda nao inabidi da wapewe hata kitengo salama taifa.
Boda wanafiki sana. Akamwambia kuna sehemu labda unakuta yani hata kama ilikuwa amejichanganya kidogo apige story na mrembo, Sara ameshatimba huyo hapa kwa sababu anapewa information.
Wewe boda boda mwezi mzima unamfuatilia mtu.
Sasa unalipwa.
Ah, boda boda sio mchezo.
Mtu kama tena bodaboda hakuna kazi rahisi kama hiyo.
Kila siku na Porsche labda 15,000. Kazi yako wewe ni kumfuatilia tu jamaa.
Hiyo kazi rahisi sana kwao.
Da, ilikuwa sio mchezo hebu.
Jamaa alikuwa analindwa, yani kama amefungiwa CCTV kila anakoenda. Sio mchezo hiyo.
Kwa Sara alikuwa na kila taarifa kwamba leo kakutana na huyu, kakutana na huyu.
Yaani Sara, unajua sasa hivi unaweza ukawa labda huko Tanzania, alafu I mean tuseme uko Dar hapa, labda una nyumba yako Mwanza huko, umefunga CCTV camera nini kwenye simu yako, unaona kinachoendelea nje ndani nini. So ni mazingira ambayo kwa mujibu wa maelezo yake ilitengenezewa Sara kuhusu Harmonize. Harmonize hata akitoka wapi atapata information kwamba sasa hivi yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani. Kwa muda mwingine hata kwa mfano anaweza akampigia, babe uko wapi? Niko sehemu fulani, anadanganya labda. Yeye tayari ukweli anaambia, mbona anakuona unafanya hivi kitu na nini.
Mbona kuona kwa mbuyuni hapo? Kwa mbuyuni hapo, hapo kwa mbuyuni hapo chini ya mbuyu nakuona.
Unajiuliza kajuaje huyu?
Yeah.
Hatari sana. So hapa akaendelea akaeleza kwamba Samaji amefika hapa. Anahitaji kupata power ya juu zaidi. Kampigia Mheshimiwa Mwakyembe, enzi hizo alikuwa ndio waziri wa masuala haya ya burudani. Akampigia vile vile marehemu Mngereza ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Baraza la Sanaa BASATA kwa ajili tu ya kutaka kujua wanaisovuje hili. Lakini ndio hivyo, upande ule wa pili wanachotaka ni hela yao, ambayo sasa hapa ikawekwa hadharani ni milioni 500.
Pesa kwanza.
Tulipe hela yetu, tukupe termination contract, maisha yako yaendelee. So alichokisema hapa ambacho tulikuwa hatukijui, hii story imefanya nigundue kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unaona mtu amefanikiwa lakini hujui anachokipitia nyuma yake. Kwa sababu kipindi ambacho amepata mchongo na Sayona, ambapo amesema hapa alilipwa milioni 200 kwa kuwabembeleza, hata hivyo kwamba hatuna, tupe kwanza termination contract tukupe, lakini kwa kumwamini akielezea kwamba viongozi wa serikali kumtajataja na kumuelewa ilimsaidia, wakampa milioni 200. Haya, lakini vile vile alielezea kuhusiana na kuna milioni 300 alipata wapi? Hebu ni CRDB eh?
CRDB. Waliotoa hela hapo ni watu wawili. Sayona walitoa 300, CRDB wakatoa 200.
Ah, okay. Kwa hiyo akapata 500.
Yes. 500.
Lakini wote walikuwa wanamdai termination contract ili mambo yaende smoothly.
Contract, yeah.
So nilichokuwa na kiwaza baada ya kuongea hivi nikasema kumbe hizi hela hata kusifaidi bwana.
Kwani hakuzitumia kwa matumizi yake?
Unaweza ukawa unakula chips kavu kila siku alafu kwenye benki ilipita milioni 300 ujue.
300, yeah.
Yote ikaenda kwa
Hapo yeah, yani hapo alisema kama nakumbuka, alikuwa 200 na Sayona, alafu alikuwa na nyumba akauza nyumba akapata
Hata 100 ulambi.
Oh, yeah, kuna nyumba alipa.
100, kwa hiyo ikawa 300
Okay.
Oh yeah, sure.
Okay.
Hawa CRDB na Sayona wote walitoa 200 200.
200 200.
Yeah.
yeah.
Oh yeah.
100 alitafuta mwenyewe.
Aliuza nyumba.
Aliuza nyumba nini?
Yeah.
Okay, sawa. Yeah, kweli. Haya makampuni ambayo alikuwa anafanya kazi wakapa 200 200, 100 kwa misha zake zingine.
Lakini sasa baada ya kumaliza hii kumpa yote, ikaja taarifa kutoka kwa aliyetumwa na Nasib kwamba bado kuna hili na hili, ile sasa la Burundi kwenye ile mechi na zingine zikaja zikapatikana 100 ingine. Sasa hii anaipataje?
Kaona kwamba alihesabiwa bwana, ulienda kwenye mechi 10, ngoma sijui na Ricardo Banks $5,000, jumla sa makosa kosa yote akafikisha milioni 100.
Ehe. 100.
Sema huyu jamaa nilikuwa namsikiliza akasema jamaa roho yake ni roho moja ngumu sana.
Aende wapi sasa? We mtu aliyepanda uwanjani, uwanja wa Taifa na au kama mwanajeshi unacheza na huyo mtu wewe?
Yaani roho yake ni ngumu sana. Yaani nzito, ni kama yale makufuli ya gereza yale, yanafunga milango ya gereza yale, uzito wake, kwa sababu unaambiwa toa 300, alafu hiyo 200 tutakusikilizia, polepole utalipa. Unapambana, unauza viwanja nini nyumba, unalipa. Unaambiwa bado toa 200.
Tumeruka hiyo sehemu kwamba alipata 300 lakini akaambiwa kwa sababu wao walimwambia hiyo nyingine utailipa kidogo kidogo.
Yeah. Akawapelekea.
Kidogo kidogo.
Lakini akaambiwa no, ilipe na yenyewe.
Leta na hiyo anasema Nasibu anasema umalizie na hiyo 200 tu akupatie termination contract.
Ndio sasa yeah.
Akapeleka 500 lakini bado tena kaambiwa toe 100, haujapewa tena hapo, ndio jembe kumuongezea. Ikafika
100 ambayo amesema mwanzoni wakati Jembe anaonekana katika Konde Gang, watu walikuwa na hisi kwamba yeye ndo kamshawishi aondoke. Yani katika miluzi mingi iliyokuwa anampigia ni yeye Jembe, lakini kwa mara nyingine tena amesema ni yeye ndo aliyemwambia Jembe amsaidie awe party ya Konde Gang, na ndo akampa milioni 100.
Yeah. Yeah.
Nasema ni hizo changamoto hizo, unapeleka 300 bado, 500 bado, 600 tena, yani imekamilika pia bado unazungushwa.
I mean,
Yani kama yani mwingine akasema jamani basi basi mimi, yani unaweza kusema siwezi tena.
unakata tamaa sababu hizo ni hela nyingi sana.
Ukiangalia pesa ni ndefu.
Yeah, milioni 600, that's a lot of money.
Nyingi sana.
Alafu ile zenyewe sasa umezipata kimani, yani unaungaunga.
Kwa kukopa tuseme.
Sio kama eti zako mwenyewe, yani unaungaunga.
Lakini bado jamaa akaendelea kumsign country na videos zinalipiwa.
Hicho ndio kitu ambacho kimenishangaza mimi, kwa sababu mbali na kwamba ametoka kwenye hilo janga zito la kukusanya fedha ambazo amepata msaada kwa watu, lakini bado jamaa huku nje ni kama hakuna kilichotokea. Yaani maumivu kama alikuwa anayapitia ni yeye huko ndani, lakini ukimuona huko shine kapendeza nini, tayari wasanii magari wamepata kina Country Ibra, can you imagine?
Watu wananunua magari. I see.
Ndio maana watu walikuwa wanasema hili deni huyu jamaa limemuumiza sana. Kwa sababu unajua watu walikuwa hawajui kumbe alikuwa na hivyo anapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo ukifikiria ule msoto ule napeleka mimi jamani nipate mkataba huko CRDB, nipeni basi tumalize.
Yeah.
Apewi. Kwa hiyo ile inakupa kwanza inakuchelewesha, umeona stress nyingi, yani kama wengine wanajiua. Mtu anaweza akajitia kitanzi huko.
That was too much.
Kabisa.
Mtu akawa hata mlevi unakunywa tu kwa sababu uelewi. Leo tuko na dewa 200,000 tu ya kodi hapo, wengine mtu shughuli.
Wapagawa.
Wewe unapagawa sasa mimi.
I think that's an inspiration kwa jinsi ambavyo ameizungumzia hii changamoto ilionayo, alafu wewe unapata kachangamoto kadogo tu na give up.
I give up.
Angalia watu ambao, alafu sasa ambaye huyu ni personality ambaye huku nje akifeli tu atakavyochekwa.
Yeah. Yeah.
Wewe nani
Unaweza ukapata sonona kwa maneno tu.
Yeah.
ndugu yangu Mwaduga unadaiwa kilo ya sukari.
Mwaduga.
Unabadilisha njia. Kilo ya sukari tu upite kwenye mtaa husika. Unabadilisha njia.
Sema kwa aliyoongea leo, nadhani kama unavyosema ni kama ameinspire watu wengi sana kuonesha kwamba kuna mtu anaweza kupitia matatizo mengi makubwa, lakini sio haimaanishi kwamba haiwezekani. Unaweza ukasurvive, yani ni ile tu kuamua kwamba sina uwezo lakini itawezekana.
Ukatoboa.
Imagine mbali na hayo yote Harmonize bado yuko strong na nini kwa aliyoeleza. Ndo kwanza yani kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kupanda juu.
Yeah.
Huoni pengine labda akiwa pale pale ama akishuka na nini. Mbali na kuwa kuna mtu anaweza akashangaa anafanya hivi vitu, unajiuliza jamaa anatoboa kweli hapa.
Wote washangaa.
Imagine kipindi kile zile milioni 100 ngapi alivyolipa, tuliongea hapa kwenye recap.
Nasema kwisha.
Ametoa album, akaja sio na wasanii, msanii naye akatoa EP, hajatoka hapo tena zikaja sio msanii mwingine tena akaja kuongeza wa kike, hajakaa sawa sio Chidi Kili Country Boy yeye mwenyewe lebo.
Yeye mwenyewe video zile za Afro East zilivyofululiza kutoka, na sio video cheap za South Africa za wapi.
Imagine zinavotoka video expensive, unaona.
Can you imagine?
Kwa hiyo wakati ambapo unaweza kadhani huyu jamaa hapa hatoboi hapa.
Au jamaa huyo.
Alafu sio mtu ambaye anafanya show nyingi sana hapa ndani.
Yeah.
Na hiyo unajua yametokea yote kipindi cha corona, kipindi ambapo hakuna shows,
Yeah.
Kuna show kabisa.
hakuna nini, yani hakuna msanii ambaye alikuwa anatumbuiza nje. Kwa kama ni hela labda kidogo anazipata kwenye digital platforms ambazo huwezi ukasema ni hela zinazo zikatosha kufanya aliyoyafanya.
Mhm. Sure.
Sasa imagine ameweza kusurvive katika kipindi hicho. Kwa hiyo nadhani ndio maana anasema mwenyewe aliamua kujiita jeshi kutokana na aliyoyapitia. Amejiona kwamba yuko strong kulivaa hilo jina.
Yule kuna haja ya kuchukua ile morali yake ya kujituma, kuiga ile ubishi.
Kitu kinacho inspire.
Yani ubishi, mbishi sana yule mchizi.
Yeah.
Na akatisha. Yeye milioni 600. Mimi ningekufa.
Nakumbuka caption zake anakwambia kama don't, anasema ile don't relax sijui. Kuna ni moja anaandikaga sana. Siakwambia nadhani kitu kama don't relax, yani usi relax, bado sijamaliza, nina hili linakuja. Sasa unaangalia mikwara yake ilivyo na nini.
Ah, yeah. Yeah, sure. Na ile kuweka labda video 19 zinakuja. Unajiuliza huyu jamaa anapata wapi hela? Huoni akifanya show nyingi sana.
Yeah.
Unaona?
Watu wanamwangalia wa kutosha, majukumu mengi,
Yeah.
Sema kwa vizuri maana unaona unajua meneja yake kaenda kula bata.
umeona yeye mwenyewe.
By the way ni stories tunazoongea lakini tunaziongeaga muda mwingine sio mbaya. Yuko zake Canada, Mjerumani.
Ah, yuko Canada.
Ametoka Marekani anaenda Canada vacation.
Watu wana enjoy.
Si mchezo. Si mchezo.
Kula good time.
Sasa pamoja na kulipa zote hizo bado WCB hawataki kumpa hiyo termination contract, ikabidi amvutie waya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kumwambia amsaidie katika hili swala, na kwa sababu ni mtu ambaye anamkubali akampigia waziri, waziri akawapigia, nyie mpeni huyu ni kabla mjaenda huko. So walikuwa washaanza kwenda airport kwenda Marekani nadhani kwenye ziara, wakachukua bodaboda wakaenda Basata wakasign, ndio wakamrelease kuanzia hapo. Kwa hiyo hapo at least ndio wakasema hewala, maisha yakaendelea.
Yeah.
Akapumua.
Kwa maana kwa maelezo yake bila hayati Dr. John Pombe Magufuli ngoma ingekuwa ngumu.
Mzee, ngoma ingekuwa ngumu bado.
Kwa na hela zingeenda na maji.
Sasa hapo ndo pagumu hapo. Like, nia ilikuwa nini? Okay, nia alisema yeye anasema ukiwahisha kumpa sana
Yeah.
Piga hela huyo.
ataanza kupiga hela huyu.
Kwa hiyo wamcheleweshe kidogo afulie fulie.
Unajua kwa maneno yake ni kwamba alivyokuwa anaelezea, Harmonize ni mchapakazi.
Yeah.
Ni mtu ambaye anapambana sana, anajituma, umeona avunjiki moyo. Kwa hiyo mtu kama huyu tunamfanyia hizi figisu figisu ili tumpoteze. Umeona, lazima tumpoteze, tunafanyaje apotee? Kwa sababu huyu ukimwachia hivi hivi hapotei.
Yeah.
Umeona, anajituma sana, ni mbishi, mpambanaji. Kwa hiyo tumzungushe.
Hicho anachokisema ndo kinakuja hapa katika ile clip ambayo ameiplay akizungumza na Rayvanny,
Yeah.
Yeah.
ambapo Rayvanny akawa anawaambia managers na wengine kwamba huyu ili jembe hili
Achana nalo kabisa.
achane nayo. So speaking of hiyo voice note ya Rayvanny na Harmonize. So kwa mujibu wa Harmonize ni kwamba hii alirekodi ni Sara ambaye yeye alikuwa anamrekodi kutaka kujua conversation yote ambayo anaongea na mtu anayo. Yeye alisema hivyo. Sasa Rayvanny anaongea na kaka yake, rafiki yake kwenye lebo moja, akimpa umbea kwamba huku bana ulichokiacha ni hivi.
Yeah.
I'm telling you, hamna feeling nzuri. Kama labda wewe umezingua, labda tumekosana, umeondoka. Alafu katika kuondoka Chris anakupigia anakupa umbea wa huku. Pia CEO ana hasira, CEO shirini wamesema hivi na vitu kama hivyo. So hicho ndicho kilotokea.
Yeah.
Na Rayvanny alipokuwa anaongea, Rayvanny ni comedian sana. Alivyokuwa na wanukuu manager na wengine wote jinsi ambavyo wanamuongelea yale makosa.
Yeah.
Sasa I think kama hamjagundua kitu, hii clip ya Rayvanny inamfanya Harmonize aonekane mkweli sana kwa alichokiongea. Kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Ndio exactly makosa aliyoyasema kule juu, Rayvanny ameongea hapa kwenye hiyo clip.
Yeah. Mm-hmm.
So alimwambia makosa aliyoyafanya. Kwanza akawa anasema kwamba ameenda akafanya collab, ameshoot na Ricardo Banks. Sasa akawa anauliza kwani hilo ni kosa?
Mm.
Alipe, sio alivyokuwa anaongea, ana mimic wanavyoongea.
Yeah.
Unaona? Hilo Harmonize kaliongea vile vile.
Yeah.
Kosa jingine ameenda anasema tumeenda na gari na yeye akaja na gari lake.
Show ya Mwanza hiyo.
Wapi? Kwenye show.
Show ya Mwanza.
Kasema sasa hilo kosa.
Mm.
Yani kwenye hii conversation Rayvanny yuko upande wa Harmonize.
Mm.
Anamtetea kwamba ulichokifanya Walichokifanya wamekukosea, sababu hii haya sio makosa. So alivyokuwa na mimi wanavyoongea, yani ni kosa ya kimieusho fulani hivi.
Yeah.
Haya, kosa jingine ni issue kuperform na Bana. Akasema, akamuuliza, mlimlipa kolabo Bana? Hamna. Sasa kwani kuna kosa gani akienda kuperform? Kwa hiyo yeye alikuwa anamtetea Harmonize. Lakini kingine akasema hapo mwanzoni kabisa kwenye hii audio, anasema kwa kumlipisha hicho kiasi cha pesa, wao ni maadui, yani wako katika upande wa maadui. Anasema na kama watu wakijua hii, sisi tumeisha, yani kwa maana sisi tuonekana ni wabaya.
Yeah.
So Rayvanny anaongea kwenye hiyo clip. Alafu kingine ambacho waliongea kwamba katika hili tumenasa, alitumia hiyo sentensi kwamba wanamuonea. Na kingine akasema huyu jamaa hashikiki na ni mtu ambaye alijipanga, kwamba Harmonize wakati anaondoka amejipanga, kwa hiyo ni ngumu sana huyu jamaa kudrop. Kingine kwamba okay, ni kingine akawa anasema kwamba huyu jamaa anatujua na ana budget. Sasa ogopa mtu wa aina hiyo.
Yeah.
Unaona?
Ana siri zote za kambi.
Ana siri zote za kambi.
Yeah.
Sasa situation hii ikoje? Na unakumbuka stories za aliwahi kusema kwenye interview kuhusiana na hii clip.
Rayvanny.
Yeah, alizungumzia kwenye interview alifanya na Dizzy.
Alijiwahi, yeah.
Kwa hiyo alijiwahi akaongea kwamba guys bana, kuna hii bana, huyu alinirekodi na nilikuwa nasema hivi.
Yeah.
Naomba mniwie radhi jamani. Lakini still bado najiuliza, hii Diamond akisikia, kina Salamu akisikia, unahisije? Yaani unamchukuliaje Ray yani?
Yeah, ile kiukweli ile ni nzito kwa sababu unajua hata kipindi kile amefanya na Dizim, nilikuwa nawaza wale mabosi wataichukuliaje.
Imagine.
Kwamba alikwenda akawa snitch kwa Harmonize, ameenda tena akaomba msamaha. Of course inaweza ikawa kipindi kile ilikuwa ngumu kidogo mkomuzi ule, lakini kuna kusamehe ikapita. Sasa hivi kama unavyosema, Watanzania wengi wakisikiliza hii kwa asilimia kubwa kabisa watatilia tiki ambayo ameongea Harmonize, kwa sababu amethibitisha, ana uthibitisho ambao Rayvanny kwa sauti yake amefanyaje?
Yeah, amethibitisha. Kamtetea.
Kwa hiyo kwa yale ambayo ameongea Harmonize mengi pale, watu watasema kweli, kwa hiyo Bwana Rajabu hajamfanyia sawa.
Kumbe huu kweli alipitia hili. Kwa sababu Rayvanny ameconclude kwa kusema kwamba wamemuonea Harmonize.
Yeah. Yeah. Na sijui kwa sababu kama kina Diamond waliambiwa, kwa sababu Rayvanny kwenye interview alifanya Dizzy anasema aliwaeleza, alijiwahi kule. Jamani kule nimeongea
Alishtuka.
Lakini hawajaisikia.
hawajaisikia. Sasa ndo najiuliza leo baada ya kuisikia
Na alivyokuwa na mimic,
itakuwa na hali gani?
waja kaambia hivi. Nikasema he's a real good comedian.
Nadhani hiyo kidogo kidogo sijui wataipokeaje. Unajua wamepitia mengi, so labda kuna namna ambavyo wataweza kuihandle hiyo, lakini sasa hivi wataweza kupata real picture labda.
Lakini trust me Chris, yani jinsi ambavyo mimi nawakubali ninyi na tulivyotoka mbali, nikasikia sehemu wewe unaniua vile ama unafuna ni nani au unamuua president, itaniuma and I will be very very disappointed.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah, kweli.
I'm telling you.
Kabisa.
Kweli, yani bwana ajua bwana.
Ni kitu ambacho kinakata kiukweli kwa mtu ambaye mshikaji wako ama mtu ambaye umefanya naye kazi, umekuwa naye na vile mnafahamiana vizuri, ukisikia anachokifanya hiki ambacho amekifanya Rayvanny kwa namna moja ama nyingine kitakuumiza kiukweli. So sijui wao wataichukuliaje ama wataipokeaje, sijui mapokeo yao, kwa sababu inawezekana waliambiwa tu kwa maneno, sasa hivi wameupata picha yenyewe uhalisia.
Yeah.
So hapa wanaelewa kumbe Rayvanny nyuma ya pazia ni nani.
Yeah.
Unapata vizuri.
This nigga is a snitch.
Na kwa hili kama Rayvanny yupo katika kundi hili, watamtoa na kumweka kundi hili.
Yeah.
Yaani unahamishwa kwenye nafasi yako.
Hawawezi kukuambia. They will never tell you that.
Yeah.
Lakini watasema kwa makini.
Yaani unahamishwa, yani jamaa huyu kama ulikuwa unakuamini sana, sasa hivi ule uaminifu unafanyaje?
Yeah.
Unapungua.
Yeah.
Nadhani unajua hata Rayvanny naye by the way inabidi awe careful kwa maneno ya watu pia, kwa sababu kuna mengi yaliyozuka hivi karibuni.
Yeah, he needs to be careful.
Mfano mzuri issue ya show alienda kufanya MTV. Utakumbuka kina Mange Kimambi wameandika wakimshutumu Diamond kwa nini amepost na kuhamisha upepo, sababu ndio ilikuwa muda wa Rayvanny kushine sasa hivi, mastaa walikuwa wanampongeza na nini, lakini story imegeuka ikawa ni Diamond versus Harmonize.
Yeah.
The same as Harmonize naye leo wakati anaanza kuzungumza anasema kwamba mimi sikuelewa, baada ya kuishia kumpongeza Rayvanny kijana mwenzetu Mtanzania amefanya kitu kikubwa, kwa nini anahamisha story aniingize mimi tena tuanze kulumbana?
Kaigusia hiyo.
Kwa ina maana hakutaka huyu ashine, au kwa sababu
Tafsiri hiyo
ametolewa kwenye collab
Kwenye collab, yeah.
kama anakunja fulani
kama anakunja. Kwa hiyo labda unasema unamuuma na kupuliza. Amempongeza, lakini at the same time pongezi yake ilikuwa ni kuharibu zaidi kuliko kumfanya shine, kwa mujibu wa maelezo. Lakini ukiangalia pia watu ambao kama kina Mange nimesema hapo ambavyo walivyoandika na kuelezea kile ambacho amekiandika Diamond.
Oh yeah. Yeah.
Lakini ukirudi Rayvanny kama anayasikia haya kwenye picha ya ukweli ndio kilichotokea. Sasa hivi issue ya MTV haijawa kubwa kuliko haya matukio ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya Diamond na Harmonize.
ndio tunaongea mpaka leo, ndio aliozaa hii.
Yes, mpaka leo. Yeah, kwa hiyo Rayvanny pia inabidi awe makini. Nasema miluzi mingi huwa inapoteza mbwa. Asije akadata naye maneno ya huko akatoka nayo yakamfanya labda tena hawamind wale kuonekana kwamba Diamond, inawezekana Diamond alifanya kwa sababu yeye mwenyewe na hisia zake za nasibu, hasira zake kwamba nimnyoshe huyu kwa sababu kijana wangu sasa hivi anafanikiwa, lakini imekuwa na impact mbaya.
Yeah. Akaamini, yeah. Yeah, of course, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia inabidi awe makini nacho sana.
Yeah, well.
Yeah, lakini sijui unajisafishaje kwa watu uliowasema vile na ulivyokuwa unawamock na kwa uigiliza wanavyoongea.
Yeah.
Hapa nawaza kwa mfano kesho nakutana na Diamond ana kwa ana. Kwa mara ya kwanza sio wataangaliana vipi yani. Yaani nafikiria unajua kama ukimsnitch boss wako afu akajua mkakutana kesho tunamwangaliaje yani?
Kuna kaaibu fulani.
Unajua tofauti, kuna ile kuna tofauti ya kujua alafu na tofauti ya kusikia namna ambavyo ulikuwa unamsnitch.
Unakuwa na haya.
Kweli kuambiwa na kumsikia kwa sauti yake mwenyewe anavyoongea.
Hiyo ni tofauti. Yeah.
Sikwambie mtu yani issue usiombe kutokee.
Hiyo ni noma sana.
Kwa unajua bwana Raymond
Yeah, sema tu cha muhimu ni kwamba hajawatukana au kuwakosea heshima.
Yeah.
Yeye alisema tu kwamba walichokifanya wamekosea na vitu kama hivyo. Kwa I think hiyo kidogo itamlinda. Na kingine wanasema save the best for last. Hii nadhani ndio ilikuwa ni silaha yake ya mwisho bwana Harmonize.
Yeah.
Kwamba hii hapa inamaliza kila kitu kwa sababu imeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza imemback up aliyozungumza yote kwamba hata huyu ikathibitisha kwamba ni kweli nilionewa and hawa watu hawakuwa fair.
Kwamba ni ya kweli. Yeah.
Lakini kingine imetengeneza, imempa ushindi dhidi ya adui yake tena wa sasa Rayvanny.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana alikuwa ameweka mwishoni kabisa.
Yeah, na nimeona nampa warning pale kwamba Rayvanny asije akakaa ajue vita anayopigana ni vita gani. Anahisi labda ni the same na aliyomtokea yeye ndo anamtokea yeye sasa hivi Rayvanny bila yeye kujua maybe.
Okay.
Inaweza kawa ni mwanzo. Ameongea hicho kitu kwamba inawezekana hata Ray yupo katika position ambayo yuko kwenye vita ila hajui kama anapigana vita.
Okay.
Harmonize anaamini kwamba ukianza kufanikiwa wewe msanii lazima Diamond atakuchukia tu au atakupiga mishale akushushe. Kwa hiyo Raymond huyu unaona juzi ka perform msanii wa kwanza nini, yani kuna zinakuja historia ambazo ni kubwa sana ambazo pengine wengi hawajafanya.
Kaweka record.
Kwa hiyo Harmonize anaamini pengine bwana mkubwa anaweza kaza fanyaje kumkunjia. Ndio maana juzi amempongeza alafu pale chini akapiga kijembe ili kukwamisha nini? Kuhamisha upepo. So kwa upande wa Harmonize anaamini kabisa inawezekana hizi hatua za Rayvanny hazimpendezi Diamond kwa mujibu wake.
Kwa sababu ni the same story na yeye kilichotokea kwa Harmonize, hizo collab nini kuanza kupull hayo makolabo makubwa. So the same thing anafanya Rayvanny sasa hivi.
Yeah.
Collab na Maluma imezaa tena kitu kingine kikubwa.
Yeah, vitu vinakuja vingi, yeah.
Sasa kama yeye alichukiwa kwa vitu kama hivi, why huyu asichukiwe? Unanipata? So ni kama alichokieleza anaona ni namna vile vile ambavyo yeye alikuwa anafanya. Rayvanny naye kapita mule mule na anaona maybe inaweza kaja kumtokea kama ambavyo imemtokea yeye.
Hizi shutuma zingine ni ngumu zingine ni ngumu kuthibitisha sisi wenyewe kama ni kweli, lakini kuna mmoja ambayo labda tumweke sawa.
Yeah.
Alisema kwamba ndio maana hata wimbo alikuwa hana muda nao, amekuja kuongea baada ya ile show. Sio kweli, kwa sababu Diamond alipromote hata before ya
Yeah.
Yeah, kabla hata hajatoka.
kabla perform ya MTV EMA.
Yeah.
So hapo tumsahihishe kidogo. Haya, ikaja kuingia issue nyingine tena. Unakumbuka Rayvanny, no, Harmonize alionekana studio na Master KG. Okay, lakini kingine Sho Madjozi aliomba afanye naye collab, lakini hawa wote unasikia yeye anashutumu upande ule wa pili, waliwatumbulia kunguni. Walimtumbulia kunguni Harmonize, alafu wakabadilika. Ndio maana leo ya Master KG haijatoka, kila akimwambia tuma basi bro hivi na hivi, chenga chenga, lakini Sho Madjozi yeye ndo hakupokea kabisa simu yani.
Na yeye ndo alienda kumtafuta Harmonize.
Na aliambiwa, of course, akaambiwa kwamba hii ngoma mzee hapa haichezwi wala nini.
Kwa hiyo akaogopa.
Nakumbuka hivyo vitu, nakumbuka mimi nimevisikia, kuna watu wameshaniambia of course before hata yeye hajasema.
Ah, before he.
Yeah, mimi nimesikia sana
Okay.
Mfano issue ya Master KG, kuna
hizo.
Yeah.
mtu alinisimulia hiyo. Umeona, nikajua ni maneno tu ya watu na nini, ni mtu tu mwingine.
Okay.
So leo nashangaa amekuja kuisimulia the same ambavyo mimi nilikuwa nimeisikia kwa mtu mwingine. Unaona, so kidogo inaleta maswali ya kwa nini labda unanipata vizuri, lakini nadhani inaweza kuwa na majibu ya kwamba kwa hizo project hazijatoka mpaka leo. Kwa tunavyomjua Harmonize asingeweza kusubiri Master KG mpaka apoe.
Imeshapoa sasa hivi jamaa.
Kazi isitoke. Kwa hiyo angetoka kipindi kile, ingetoka kazi kipindi kile Master KG wa Moto na Jerusalem inatamba, na yeye ndio alikuwa muda huo wa kwenda naye.
Ingekuwa na impact sana.
Sasa kama amekaa mpaka sasa hivi, nafikiri ikitoka sasa hivi hawezi kuwa na impact. So maybe hicho ndicho ambacho kimesababisha isitoke kwa mujibu wa maelezo yake pia.
Wajiuliza kwamba Sho Madjozi anakwenda mwenyewe kuomba kolabo kwa Harmonize, anaililia, anakubali, anapigwa simu apokei.
Alafu akabadilika tena.
Lazima ujiulize maswali mengi.
Message hajibu.
Message ajibu inakuwaje? Asema ameenda kule kuna Romy Jons kaambiwa ngoma itapigwa. Akaingia mitini.
Na Romy unajua ni mshikaji sana Sho Madjozi.
Mwanae sana, kwa hiyo lazima amsikilize.
Sema kaenda kuna Romy Jons huko, kaambiwa yeye chezwi hapa.
Yeah. Unajua iko hivi, wasanii wengi wa nje wanapokuja kufanya kazi hapa Tanzania wana watu wao pia. Akifanya kazi na msanii fulani lazima atamuuliza vipi nimefanya kazi hii, kuna ile utamshirikisha na nini. So inawezekana Sho Madjozi alimshirikisha Romy Jons, mwambie bwana nimefanya hiki na hiki. So kama kweli maelezo ya Harmonize aliyosema Romy Jons wake ndio yupo kwenye music department pale Wasafi. Romy unajua hiyo kitu.
Bosi pale kwamba hii bila mimi hii haiendi.
Yeah. Haiendi hii ngoma iende hewani. Sasa Shoma naye ikabidi
Na show hakutaka ku tarnish, kuharibu uhusiano wa karibu na mwanae Romy.
yeah. Romy Jons.
Kwa hiyo
Yo,
Yeah.
akasema wachapa lapa.
kachapalapa.
Okay. Akasema matukio ya maex wa Diamond Platnumz ambao kumbe anasema kwani wewe ushaona lini nimepiga picha na Tanasha? Lini umeona nimepiga picha na Hamisa? Lini umeona na Zari? Lakini unadhani sikutane nao? So ametoa mfano, alikuwa na airport amekutana na Zari. Zari kakutana naye pale, Zari akataka mipicha minini, amezubazuba pale, akasema enda kuchukua mzigo pale, akamchenga. Kumbe wamepanda ndege moja. Kaenda kwenye ndege ndani kamkuta Zari huyo hapa, akamwambia tupige picha, akamwambia sikiliza Zari, mimi nakuheshimu sana na najua shemeji yangu, lakini nikipiga picha na wewe brother atajua kwamba namkomesha, namkomoa, kwa hiyo mimi sitaki shida.
Yeah.
Zari akaelewa. Na anasema Hamisa na Tanasha wote wamemuomba collab, lakini amekataa hiyo hiyo, akisema kwamba mimi upande ule wa pili jamaa ataniona kama nataka kumkomoa, kwa hiyo sitaki, najiepusha na shari mama, sitaki.
Yeah.
Na hiyo ni kweli, kama angepiga picha na Zari afika postio mtandaoni, isingekuwaje hiyo? Lazima ingezungumzwa sana.
Alafu nafikiri hata Zari mwenyewe maybe hicho kipindi ulichokutana ndo kipindi ambacho
Yeah.
Na hasira naye na Diamond.
Zari alikuwa haelewani na Diamond.
Yes.
Yeah.
Kwa na Zari naye alikuwa anataka kutumia opportunity
Kumkomesha.
Atakakomesha.
kumnyosha Diamond.
Yeah.
Naweza nikaelewa hicho kitu.
Ndio exactly alivyokifanya kipindi kile amepiga na Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
Omi, yeah.
Yes. Kwa hiyo na Harmonize naona akaikwepa kwa sababu ingekuwa na picha mbaya sana ile.
Yeah. Mashabiki wangemshambulia sana.
Ina maana wewe huna adabu wewe.
Yeah,
Yeah.
Unakosa adabu kabisa.
yani hiyo. Kwa hiyo hapo aliamua kutumia hekima za
Yeah.
Tumia hekima.
Yusufu.
Kama alifanya hivyo, and I hope ni kweli, safi sana, ni busara hiyo, kwa sababu ingeleta vitu ambavyo ni unnecessary.
Kabisa. Sana, sana.
Yeah.
Haya, mwisho sasa amemalizia na povu jingine. Anasema amemblock Lil Ommy bwana.
Bwana Lil Ommy tena bwana Tambwe.
Ommy vipi bwana? Ommy sio mtu wa shida kabisa.
Let's do this, eh?
Sema unajua shida ya Tambwe na Harmonize imeanza kutangia Times eh?
Ameingia
Unakumbuka hiyo kitu?
ipi hiyo?
Lil Ommy alifanya interview Ami kipindi hicho alimhoji Miguel. Akawa anaeleza wasanii ambao wana ugomvi nao, akamtaja na Mitego, akaelezea situation ilivyokuwa na nini. Akamtaja pia na Harmonize. Harmonize shida kwamba nadhani kuna walikuwa na appointment ya interview hakutokea. Zikaja sababu sijui na nini. Nadhani kuna kitu kilitokea kipindi hicho. Tambwe kama tukimpata atatuelezea vizuri. Ila kwa kumbukumbu zangu kwenye ile interview ni kama alishawahi kuzungumza hicho kitu kwamba kulikuwa kuna shida pia ilitokea kipindi wako Times. So nadhani tena baada ya kuja Wasafi ndio ikawa worse zaidi, ikawa mbaya zaidi.
Okay.
Yeah.
Definitely, definitely.
So this time amesema amemblock kwa sababu gani? Walimuita Dully Sykes, wakasema, wakamwambia aseme kwamba Harmonize kamuibia wimbo. Na kilichopo ni kwamba kwenye wimbo ule wa nini Kadamshi ameutumia kutengeneza tangazo sijui ni nini. Kuna wimbo wa Eddy Kenzo kuna kisauti kakitumia pale.
Yeah.
Unajua Harmonize amekuwa akimtumia sana Dully kwenye sauti, anamkubali sana.
Sana.
So ameeleza hapa kwamba yani hizi ngoma zote tatu hizi ni Dully ndio ambaye alitaka mpeleke mjini. Kwa hiyo kalipia audio, video, nguo, mpaka nauli ya kuja location alikuwa anagharamika yeye.
Wese mafuta.
Na Dully alikuwa na Wese, Dully anasema chekecha mwanangu, mimi si majalala pande hizi. Unaona? Kwa hiyo anasema ni kitu ambacho kinamshangaza kuona kwamba Dully anaongea hivi. Kwa hiyo ni kwamba ana kesi COSOTA, masuala ya copyrights, bila shaka anataka alipe labda pesa na nini.
Yeah.
Lakini yeye anaamini kwamba kuna watu ambao wanamjaza, wanachochea hiyo kitu.
Wanachochea hiyo kitu.
Lakini yeye anachosema ni kwamba anaamini baada ya kuhisi kwamba hakuna namna nyingine tena utafanya kazi, basi anataka aharibu upande huu ili aweze kupata nafasi upande wa pili. Kwa sababu kwa situation ya kawaida ilivyo ni kwamba ukishawahi kufanya kazi na Harmonize, upande wa pili sahau.
Yeah.
Sababu
Sasa unapatamani huku unafanyaje?
Lazima waharibu kule.
Lazima uharibu, hiyo ni theory ya Harmonize. Unaona?
Sema kama ni kweli, I'm so disappointed kwa Dully.
sema kwa
Unajua Dully ni mkubwa sana in a way ambayo yani yeye, so unajua kuna baadhi ya wasanii ambao kama Professor leo anaweza kufanya kazi na Harmonize, akafanya kazi na Diamond, akafanya kazi na msanii yoyote yule. They need to respect that.
yeah.
No hard feeling.
Yani yeah, hakuna hayo mambo unanipata, kwa sababu hakuna asiyefahamu mchango wa Professor kwenye music, hakuna asiyefahamu mchango wa Dully Sykes kwenye music.
Yeah.
So alikuwa shavuka hizo level za kuwalambalamba miguu ya wadogo zake ili apate nafasi ya collab. Kama ni kweli hiyo kitu imetokea, I'm so disappointed kiukweli.
Na kuhusu ngoma ya Hamo na Eddy Kenzo, kile kionjo kile, Dully alisema alikuta ngoma akaipenda, lakini kwa sababu ilikuwa ishafanywa akaomba aingize kile sauti kile, umeona yeye mwenyewe ndo alitaka kuingiza.
Kisauti tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ameenda kushtaki. Na wakati anahojiwa na Tambwe aliulizwa hii issue Dully, lakini anasema pale hakujibu, yani hakuitaka kuizungumza, ila baada ya pale sasa ndio akaenda kushtaki.
Kamgeuka.
Unaona? Kwa hiyo Hamo anashangaa kwa sababu pia kwa kawaida ngoma kama Inde ni ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana. Umeona, bonge moja la kazi ambayo Harmonize amegharamikia kwa 90%. Uandishi ni na Rayvanny wameandika ile ngoma, lakini kwenye kulipia video nini, mavazi, kulipa kina Amba na Gigy Money wote kalipa yeye. Umeona? Kwa hiyo kama kijana ambaye alikuwa anakuangalia kwa muda mrefu, anasema kipindi Dully anaimba yeye anamsikiliza, yuko zake shamba huko, umeona, Chitooli. Kwa hiyo mtu ambaye kwenye hiyo ngoma Kadamshe pia amehusika, ngoma tatu hizo ambazo ni za Dully na zimeenda.
Na zilifanya vizuri sana.
Hata kama akitumia biti yako huwezi kusema umshtaki, kwa sababu unaona kabisa ambaye amekufanyia ile fadhila ambayo mdogo wangu amenifanyia ni kubwa sana. Na anasema kwamba biti ni mali ya producer
Ni mali ya producer ambaye alikuwa amemwajiri.
Bonga.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa shughuli ipo.
Masuala ya copyright hapo wataalamu wanasema kwamba mmiliki wa beat mara nyingi
Yeah.
Ni producer.
huwa ni producer. Well, sasa I think tumejitahidi kueleza kile ambacho kimetokea, na siku zote wanasema kwenye malumbano kuna side mbili, si ndio?
Yeah.
Kuna yake ya Harmonize na kuna upande wa kina WCB na Diamond na nini nini, au sio?
Yeah.
Japo kuna baadhi ya stories zimebalansiwa mle mle ndani. Kwa mfano ile clip, audio clip yake Rayvanny
Yeah.
Rayvanny.
imethibitisha vingi ambavyo Harmonize amevisema. Kwa sasa sisi tunasubiri upande wa pili, which I doubt kama wanaweza wakafunguka kwa urefu,
Yeah, kwa sababu
Sidhani, sijui.
ili tuje tu balance.
Sijui, lakini si wenyewe tunatamani Nasibu ambaye ndo mlengwa Diamond, maana yeye ndo anayehusishwa hapa kwenye hizi shutuma zote, ajibu yote tujue kipi kilitokea wapi, na hata kama una judge basi ujue una judge wakati ambapo umeshasikia pande zote mbili.
Yeah. Ajibu haya.
Yeah.
Hilo la muhimu sana kwa sababu
Yeah. I think Diamond anatakiwa address the nation tena.
Yeah.
yeah.
Kabisa.
Hajaongea muda mrefu sana. Mara ya mwisho ameongea kwa urefu ni kuwa ni siku moja kabla ya uchaguzi.
Once and for all. Yeah.
Yeah, ilikuwa hiyo eh? Ilikuwa kabla ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi.
Yes, aliongea, alikuwa amevaa suti hivi, aliongea sana.
Yeah.
Napo aliongea sana mambo ya uchaguzi chaguzi tu. Yeah.
Lakini ile sasa ile kupata nafasi akaulizwa. Nadhani kama kuna uwezekano akiongea itawafaidisha watu pia kujua okay, yasemayo vipi, Diamond anasemaje.
Yeah.
Sema kwa leo tukisema alichokifanya Diamond baada ya Harmonize kuongea ni kupost kwamba nyimbo yake Inama na Fally Ipupa imefikisha views milioni 100.
Harmonize kwamba milioni 100, okay.
Hiko ndiko ambacho amekifanya. Yaani baada ya kuongea vile Bwana Rajabu, huyu Bwana Nasibu na watu wake wanaposti zile views milioni 100.
Na pengine hiyo ni ishara kwamba sisi tuna akili iko imefocus kwenye vitu vya maana zaidi.
Yeah. Kwa hiyo hiko ndiko ambacho amekifanya. Umeona wote
Lakini do you think Diamond anaweza kuaddress hii kwa urefu kama siku zote ambavyo huwa anafanya katika baadhi ya vitu ambavyo vinakuwaga vinamshutumu?
Sifikiri, ila inaweza akafanya kama itazidi kuwa kubwa zaidi, itazidi kuwa mbaya, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiongea Harmonize, ingawa anasema hakuzungumza kwa nia ya kumharibia ama kumchafua mtu, ameongea ukweli wake. Lakini ukweli siku zote kama ni unatafsiri mbaya, yani unamtafsiri mbaya yule ambaye unamzungumzia, inaharibu brand ya Diamond na lebo yake kiujumla, kwamba kumbe kuna shida inatokea, kwa sababu haiwezekani Mavoko aliondoka, Harmonize ameondoka, though Mavoko hajawahi kulalamika sana hivyo, lakini hakuna mtu asiyeelewa kwamba Mavoko hakuondoka vizuri pale. Harmonize naye pia, why? So kuna shida ipo kwenye lebo ya WCB. So as a CEO, kama mwanzilishi, founder wa lebo, kuna haja ya kuzungumza, ingawa najua kwa namna ambavyo Diamond, najua Diamond ukimwangalia sasa hivi anavyoongea, I'm too big man, yani siwezi nikakaa nazungumzia hivyo vitu, ana hizo nazungumza vitu hivi vidogo vidogo, lakini kuna haja ya kuzungumza kwa sababu you never know alichokiongea leo kitakuwa na impact gani, au sio? Yatazuka mengine yapi ambayo yatazidi kumharibia yeye mwenyewe pia imani hata kwa baadhi ya watu ambao maybe walikuwa wanamheshimu na kumtrust, especially viongozi wa serikali, kwa sababu ni watu ambao wanashirikiana nao sana. Na yeye amekuwa akiongea kwenye majukwaa kwamba anasaidia vijana nini, hizo kauli amekuwa akizinadi sana.
Yeah.
Sasa kauli zako zinabebwaje na hizi shutuma inakuwaje?
Alafu leo kuna shutuma hizi. You are the bad guy.
So yeah, kwa hiyo kuna namna yoyote ile ya yeye kuamua kusema kitu, at least kuweka ukweli kama upo wa kwake kuhusiana na haya. Kukaa kwake kimya ni kama kunafanya watu waamini ambayo amesema Harmonize ni kweli, kwa sababu kuna yule mtu ameongea ukweli, sasa hujui unaenda kuongea nini, huna cha kumjibu kwa sababu aliyosema yote ni ya nini, ni ya kweli.
Yeah.
So
Okay, na ambacho hapo anakitaka Diamond ukiangalia ni nidhamu na kuwa na fadhila kwa kile ambacho umefanyaje umefanyiwa. Na Harmonize yeye anasema mimi nawezaje pengine kuwa na fadhila kwa sababu tayari kuna watu ambao wananitukana mimi, mtu kama Baba Levo, umeona Juma Lokole. Kwa hiyo anaamini nakupaje sasa heshima na fadhila wakati kuna watu ambao pengine anaamini wanatumwa kuja kunitukana mimi kila siku, nikamka asubuhi Lokole hivyo Baba Levo, inabidi hao ambao watu ambao unalipa mshahara waambie waache mimi kunitukana ili ni kuheshimu, nikupe fadhila.
Na unawa entertain.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna mkanganyiko bado, kuna Baba Levo anamshambulia Harmonize, huku napo Mondi anataka Harmonize awe na fadhila, awe na heshima. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ubinadamu inabidi utumike katika hili.
Na ubinadamu kazi wakati mwingine.
Ubinadamu kazi kweli kweli yani.
Au sio? So ni topic kubwa sana huko Instagram, pamechafuka balaa. Na hii ndio avenue, uwanja mwingine wa kwako mwana SNS kufunguka kwako. Sisi tunasubiri upande wa pili tu balance, au sio?
that's right.
Lakini wewe mwana SNS, najua kuna mashabiki wa upande huu na mashabiki wa upande huu. Karibuni katika sehemu ya comment, mjadili mtazamo wako ni upi na vitu kama hivyo na mengine ambayo tumeyazungumza vile vile sisi. Karibu sana. Hii ilikuwa ni Recap. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esko Donald pamoja na Creez Favors. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.